Mambo vipi? Chizzi Podcast hapa hivi. Kama kawa kama dawa, nimeita mtu wangu wa power manzi anaitwa Jemo from Mtaani TV Kenya. Ni aje boss?
Fiti fiti mzee bana. Chizzi Podcast.
Chizzi Podcast to the fullest. Manzi unachiki ile episode tulipiga ya mwisho vile watu walichangamka na wewe mbaya sana. Wasema rudisha huo jamaa bana, hiyo gumzo
Nimeona msi ako nini? Arudishe huyo jamaa hiyo gumzo. Wase wa kuwasha, wase wa kuwasha. Sasa
Hiyo gumzo inaweza. By the way, wacha tu make it clear. Jemo ni Gen Z, ako around 22. Ni 22 ama ni 20?
23.
23.
23.
That's why gumzo ilikuwa inashika because na mimi pia ni bazenga, unajua.
Lakini
Niko in my 40s yo.
we bana uko kama twice.
Buda niko hata si kama twice.
Unakumbuka zile hesabu za mau zile za father is twice as old as the son, what is the age of the mother?
Buda niko 44 buda. Niko 44 buda. Niko Githurai.
44. Uanga mbaya.
So kuna matopic zingine nikiguzia especially za maGen Z za entertainment.
Aha.
Waga nazimu haraka haraka, waga nazimu ai, let us live our life.
Itakaa wewe ongea viti ya rika yako wewe.
Uliishi maisha yako. You are a bitter, you are bitter.
Wewe shughulika na mambo yako. Bita bita umegrow umekuwa bita. Kama Kibe unaonanga vile wanamwambianga bita bita.
Lakini anawapatia tu life lessons.
He's angry.
He's angry.
Amefail nini, wameenda wameokota vitu zake zote.
Yeah, he's a failure in life, unajua.
Wanga very bad.
So nikiwa na Gen Z unajua tunapiga piga gumzo pia na nice up to the fullest. But anyway, buda episode ilikuwa kali sana.
Ilikuwa best.
Niona kuna majamaa walijaribu kukosoa pia, ukaingia kwa comments ukawaambia ni nini?
Iko nini wewe, lazima wachapie.
Ni nini wazito mnajaribu?
Sasa unacheki hao sasa ndio mimi naitanga machizi. Unajua kuna wase ushaicheki msee kazi yake ni kutafuta tu atakucorrectia wapi. Yaani umeongea vitu mingi alafu yeye anatafuta tu pale penye au naitanga wasema negative, na wasee negative kwangu ni machizi. Tukue positive wazee.
Na hakuna kitu mbaya Jemo kama jamaa mwenye ako na information na ana platform. Anaweza kumaliza kisiasa.
Huyo atakuua bana.
Anaweza kumaliza kisiasa.
Juu sasa yeye anasikia ushiriki uko kwa event, uko mahali unataka kubonga alafu hauna mic.
Hauna mic manze. Jo, unaona huyu jamaa anasema nini bana?
Kwani mbona wase upigania mic kwa event? Haunangia tunasikia mtu alikatazwa kuongea kwa event inakuwa ni vita.
Inakuwa ni vita.
Juu msee anataka kubonga, ana space.
But anyway, tuanze gumzo yetu ya leo Buda. Leo ni siku moja special sana because
Kidogo kidogo kabla tuendelee. Ndio uniambie ile ingine ilikuwa ngori. Usikii sana nimeona kuna msee ako New Jersey.
Ni ujazi anaitwa Charles Geshori.
Charles Geshori
Charles Geshori manzejo alini text mpaka WhatsApp manze, akaniambia hiyo vibe iko fit. Yaani ni wale majamaa akilike kitu wanyamazi. Unajua anakutafuta mpaka juu mnakuga nimeweka namba kwa description.
alikwambia
So anaangalia namba, yeye ako active WhatsApp, wacha nimtext. So akanishtua.
hao sasa ni mafans wa poa.
Sasa kuna wale wanyamazagi nakwambia manze gumzo, anakuambia mpaka mahali gumzo ilimshika kabisa. Yaani unaona aliona yo.
Na nikuulize, Charles alikutaipia na lugha gani?
Kiswahili sheng.
Unajua kuna Wakikuyu bana, Wasapere wengine wameenda huko hivyo, mtu amekaa US miaka 30. Children, my beautiful wife. Like unasikia huyu ana think na Kikuyu kwanza alafu okay tuache hiyo story kama Gachagua.
Mkosa mile ni mtumwa ama mwacha mile ni mtumwa. So Gachuri manzee jo, big up yourself, asante sana. Na pia kama unatusikiza pia ukiwa hizo maarea pia unaweza achilia comment hapo.
But pia chapia wasi.
Utuambie ndio at least tukutumie shout out. Unajua mtu akiwa zile maarea, kuna kitu inaitwa kuwa homesick.
But sasa acha tu applaud pia silent fans. Unajua si kuna Charles mwingine aliwatch kila kitu, kila kitu lakini abongangi.
Say,
Sasa mimi nashanganga mse kama huyo ajui comment section iko happy, so mimi na assuming hivyo. Unajua kuna YouTube zingine sijui naonanga sijui kama si kuna
But kuna watu wa shy, so naturally kuna
big up mazee, hao ni wase wapoa.
yeah, mimi najua because niko na family members hata mnakaaga chini unaona abongi anakuanga tu ako kivyake. So kama unatuwatch na wewe pia ni silent pia tunasema asante sana. But wacha tuingie kwa gumzo straight away. Leo nilikuwa nasema ni siku ya maana sana because kuna huyu madam anaitwa Margaret Nduta.
Vietnam.
Margaret Nduta Macharia. Margaret Nduta Macharia alishikwa na madawa ya kulevya kulingana na vile habari zinasema. Unajua tuna
Kokaina, si madawa ya kulevya, kokaina.
cocaine El Chapo.
Unajua pombe pia ni madawa ya kulevya.
Alishikwa na kokaina basi, unga, wacha tuiite jina yake unga kule Vietnam.
Kokaina. Unga.
Na wacha nipatiane kwanza disclaimer, kuna mainchi hazichezagi na hizo story.
Wako na nchi wako serious.
For example nchi za macho ndogo inakuwaga ni death. Kwanza ilikuwagi death.
Macho ndogo aje?
Macho ndogo ni China, nini, Mongolia, Japan.
Oh. Wase wa China by the way mimi hata sionangi kama wanaonananga saa zingine.
Ni macho ndogo wote. Kuaga wote unaona gani kama wote wamelewa lakini wanakuche wako rada.
Wako rada. Na I think pia Kenya inafaa tukiwe na viongozi wako na macho ndogo juu kwa zile za wako na visions.
Aya, sasa unacheki udem. Okay, kitu ya kwanza hata kabla tuendelee mzee. Hebu nikuulize, wewe ukiangalia sisi kama Kenyans, umesema kuna countries zenye zina follow law, si ndio?
Kuna countries zina follow law.
So sisi tuna argue from a point of emotions ama una feel aje? Like ile ya oye haki asinyongwe.
Na first of alishikwa na madawa na Vietnam wakapitisha. I think koti iliisha na akakwe, execution ikapangwa siku ya kudedi. Si tumejua na execution because hiyo ndio tunapigania isikue. So mambo ya madawa mimi naweza nikasema kitu hiyo nilikuwa naenda kusema. Kuna mainchi zitakagi upuzi, brother.
Kuna watu wako serious.
Inakuwa ni death. Kuna nchi ukipatikana hata na gram 2, hiyo ni kifo, sababu wameona vile imeaffect watu wa kwao. Na pia America pia iko kwa hiyo list. America pia watakagi upuzi baba. Ukishikwa na kokaina mzee inakuwaga 25 to life. Hiyo ni the least unaweza pata ni 25 years.
Sasa mimi niko 23.
The most unaweza pata ni life.
So ujue kidogo.
Unajua?
So mtu mwenye alishikwa 25 years ago, mimi niko sahi na bado amebakisha miaka 2 ndani.
Ambakisha miaka 2. Na US unajua anga lazima uende mpaka siku ya mwisho.
Hao wako serious.
Hakunanga o ama o.
Ati parole, nitangwa ni parole ama ni pardon ile ya preso.
Na hiyo sasa ya inakugania koti. Hiyo hakunaga cha pardon buda. Ai, huko hakunaga mapardon.
Awalai.
Ai, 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 ai.
But hizo pardon si ni inside job ama unaonangaje? Like mbona kwa hao wafungwa wote ati huyu ako na tabia mzuri, kwani wote si washa change?
My inside job.
Okay, wale wengi si huko.
Lakini kuna wale uchange, wacha tukue honest.
Ay, sinarekebisha na pia unaweza ingia kwa mbaya ama.
Kuna majamaa wengi ya jela wana change for the better. Unajua for the because manzee kule ndani manzee kuna mahardcore.
Yeah, wana.
Unajua watu jela unaweza ona nikaa wewe ni bad boy.
Ay,
Uingie kule ndani ndio upate.
mi hata msee akiniambia mi ni mjanja, mi nasema watu wajanja wako huko ndani. Tukiwa kwa story ya ujanja na kukua kwa jela, Pastor Ng'ang'a jela ilimchanua mbaya. Si huyu msee ni mkora, lakini sasa mkora msmart.
Huyo jamaa ni msmart.
Mbaya, mbaya.
Anapatiananga tu his history. Mimi nakuambia nilikuwa na bunduki kwanza. Kuna video niliona maka anafundisha wazee.
76.
Mimi nakuambia 90. Anasema gani 92 ama 92. Labda unirudishe jela ndio tumaliza. Anakuwa na hiyo story sana. But yeye alitoka kwa wizi kabisa, akakuwa mtu mzuri mpaka akaokoka. Unaona yeye mpaka alienda na akaokoka.
Akafungua church.
Because by the way Ng'ang'a, unajua sasa ndio tunamuona. Hatujui hao ni wale majamaa aliokoka akakuwa mpoa and then akaenda akakuwa pastor. I think hapo ndio alianza tena kuharibika tena kidogo. Akarudia tei. Juu sana naona mimi
Kama saizi Ubazenga nasikianga anakuanga na klabu. Hebu wase wa neno mtuambie hapa hivi.
Buda, siku na video nishaona anakata waba.
Oh.
Kuna video nishaona anakata waba. Kwanza alichukua hivi akaikunywa. And then akarudisha akasema hiyo sio pombe.
Oh. Oh, nishaiona.
Wale mnasema ati ni pombe, pombe I don't want nonsense.
Najua ita trend.
Pombe umenipatia. Ukiona jamaa amefanya hivyo it means ni
Bana, msee anapiga aje nini?
But back to Nduta.
Aya.
Vile nilikuwa nakwambia.
Kidogo ukinirudishanga hapo kwa Nduta. Deadlines, deadline. Unajuanga sisi Kenyans sisi ni watu wa last minute. Like huyu madam, hiyo ndio vile tunasema alishikwa ilikuwa 2023. Si ati ameshikwa
Oh, alibambua kitambo. Sina kwambia si tumejua na execution. Mimi hata nimejua anamadwa. Mimi hapo ndio nimejulia story. Hata mimi mwenyewe nikaingilia nikasema no, give her hata unajua sasa hapo ndio tumejulia.
within 24 hours.
Tumejulia.
Give her time alishapewa mpaka ya kuappeal.
So but nimeona Sing'oei, Sing'oei ni ka PS Karuto, unajua si wajuangi poa juu shinda akiwa change. But aitwa Sing'oei, anasema amepigia prime minister wa huko.
No.
Na hatujui wameongea nini. Inaweza kuwa ni kata. Unajua mimi gava ya Ruto siamini. Inaweza kuwa hajapiga hata simu.
Hadi akina Moses Kuria, si au maadvisor wake, nimechekiwa akisema sasa si tunapiga makelele kwani tunadhania yuko rada. Ako rada, anajua na plans za kushughulikia hiyo story.
Babu Owino, of course, big up yourself, alisema anafaa kusaidiwa. Unajua sasa hii ni mambo ya diplomacy. Unajua diplomacy it can work, it might fail to work because sasa ni ile kusikizana.
It might fail.
Nikwambie ni aje, mimi ni kiongozi wa nchi, wewe ni kiongozi wa hii. Hii mambo inaniletea shida kama kiongozi. Unaweza nisaidia namna gani kama kiongozi? Sio mambo ati hayuko guilty ama yuko guilty.
Kiongozi.
Hii ni diplomacy. Hii inaitwa diplomacy.
Aya.
Ni kama vile mnaweza kuwa na ngori and then mwambie country now you have to release our prisoners.
Aha.
Unajua hiyo sasa ni diplomacy.
Aya nikuulize, hiyo call yenye inasemekana ilipigwa Ruto akikatiana, anaweza kuwa alikuwa anamwambia unajua ukikatia dem ni ndakufanyia hii, ndakuwa nakupea kila weekendi, ndakuwa nafanya hii, wacheki. So Ruto anaweza kuwa alikuwa anamwambia juu assuming call si ati walibonga ati please mstulie dem akakata. Si hiyo ni call kwanza, introduction kwanza wajuliane hali. Na huko kwako maandamano ni like ama hawapigi story.
Unajua mimi ningekuwa rais wa Vietnam, mimi ningetake advantage.
Definitely.
Kumchapanisha.
Ah, zi kutafutia nchi ai.
Oh, yes, no, ndio nakushow.
Mimi ni president, nikasema ni aje? Ah, sikatai. Unaona? Tutamwachilia lakini nataka kampuni tatu za Vietnam zikuwa kwanza ziko Kenya. Niseme tumesimamisha execution. Lakini kabla tumwachilie because that's the work of the president.
For a time.
Unaona kama vile sisi tunatengeneza kitu kama panga soap.
Si nikutafutia.
Sasa kama Ruto ndiye ana negotiate zipelekwe Japan, Vietnam. Unaona? Na tumake sure kuna majamaa huko, nimepeleka majamaa kama dhao. Majamaa wanaleta noma kina Omosh wana hawa.
Sisi tumesema ya kwamba
Na wakifika huko wanaambiwa Vietnam.
tunataka KCC.
Tuliletwa hapa sababu ya rais. Msilete ujinga ile hapa Vietnam.
Na sasa wanavuruga wewe bwana.
That's what China ilifanyanga na Africa. Because walisema tunawatengenezea road, but one condition ni ati mtaacha tuuze nini? Sasa ni tenje za nani zinauza?
Matenje. Kwani simu hata iko wapi Xiaomi yangu ama ndio Xiaomi? Si iko pale hivyo.
Hivyo ndio walifanyanga na Obako. Obako akasema mazejo, wacheni kunipeleka Siaka. Akasema rodi tunakutengenezea baba.
We fungulia hii.
Hatujakataa. Obako akaambia mraia ni aje watu wangu, itabidi mtumie simu za chai.
Na vile tulikuwa tunaenjoy wachinku mambo za macho.
Ilikuwa
Uliona vile Prezo aliona like alicheki mbali mazi.
aliona mbali. Na Obako pia hiyo time alikuwa mjanja. Juu alimfanyia mamradi kibao.
Mbaya.
Si ati aliwapatia TV hivi, Thika Road, Buda, Express, si Express inaitangwaje ya train, SGR.
SGR iko winye.
Eh?
SGR iko winye.
Zi ilikuwa Bako. Ilikuwa Bako.
Ah, walai.
Hiyo ilikuwa Buda jo. Unye ni kumalizia alimalizia.
Ah. We, hizo siku nilikuwa class 6.
Ni kama sasa Ruto aanze kitu and then atoke kabla ishe.
Ah. Na vile Unye alikimbia nayo hadi ilikaa yake.
Ai, wewe unaweza kosa kukimbia nayo Buda. Si ni mradi ilikuwa inaenda kukatika, so unaambia watu wacheni niwaambie sasa nawaletea radio.
Lazima ukimbie nayo.
Unajua sasa alikam and then unajua mamwere wengi hawajui ilitoka wapi, so you can always take credit.
Sasa mimi sina habari yote.
Hiyo hizi mabarabara za huku ma bypass, Obako aliwaambia lazima mnitengenezee Nairobi kae.
Na nyinyi sasa niwafungulie hii.
So hapo ndio mahali hizi matenje zikakaa, matekno manini manini nao wako akatake advantage. So mi ningekuwa wa Vietnam pia ningefanya the same thing.
Watu wapige mboka. Okay.
Tungekuwa tunatumia sabuni ya Vietnam sasa hapa ke.
Aya, tuseme sasa vile wasee wana enjoy Ruto. Wewe unadhani sasa yeye alikuwa anamwambia nini?
Ruto, huo of course prime minister ni dem. So Ruto alikuwa anamkatia tu. Hakuna kitu ya maana alikuwa Juu Ruto kakafisi so.
Oh, by the way alipigia prime minister. Na Ruto unajua vile anajua kubonga. Ubazenga ushaisikia mtu mwenye mlishikwa mkiiba but anaweza jitetea ajitetee na umwachilie ende nyumbani. Na ni uko ile akifika nyumbani anapiga kona anaangalia kama tenje yako hii inawaka. Na wanga mbaya.
Ruto ni wale majamaa uanga ana believe anaweza jitoa kwa ngori yote na mdomo. Ushaona kama jamaa kama hao?
Noma.
Because nilikuwa na Arif mwenye mupenda sana kumuenjoy. Ni Arif alifanya kitu yenye sijaiona mtu mwingine anafanya kwa hiyo world.
Ali
Alienda kukopa kwa supermarket.
Na hapo unaambiwa pay.
Ni Arif tulikuwa tunapiga naye shughuli, so tulikuwa tunaendea gazeti. Every day tunaenda kwa super the same. So kuna siku moja alitimbua do za gazeti. So nikamuuliza Buda unafanya nini juu mimi niko nje. Akaniambia Buda tumekuwa tukibuy gazeti hapo for like 1 year. Mimi naenda tu anipatie sare na nikamwambia
No, unaenda place ya entitlement. Ndakupigia story. Ndakupigia story, tuendelee.
nikamwambia Buda super haiwezi kupatia credit. Hata wewe ni nani, hata unafanyanga shopping ya dhao sijui 10 daily. Buda si tulirudishiwa kwa
Ah, kwani hamkupewa? Hamkupewa.
Tulirudishiwa kwa line.
Aya.
Sasa unajua alianza negotiations zile za you don't know me. You don't know me, I come here every day. Nakwambia please, can you stand there?
Ah, kwani ni wale wenye wanakopa na kiburi?
Si naambia you don't know me.
Mimi nadhani nisaidie.
Nimekwambia nakuletea pesa kesho, and then unajua it was very early in the morning.
Oh.
It was
Uko sure ndakuja.
akamwambia please simama hapa kando. The next time tunajua ni security wanatuambia please unaweza weka vitu za supermarket chini tuongelelee hapa nje.
Na usikii sasa kwanza tunakwanga wanakwanga Waluya, si ndio? Akuja, hebu piga ile nini.
Tafadhali nasema weka tu kaseti chini tuongee hapa nje.
Ukikata
Sichakataa mtaelewana, utarudia kaseti lakini kucha vile tulifika nje. Buda akarudi kwa mlango akasema.
Sasa ujaribu ingie tena, like unajua ase wanakwanga wa peaceful na pia saa sura zao zinashtua. So ni ujaribu anze mchezo usikie. Aya, tukam kwa hiyo story ya entitlement. Juu kama hiyo msesi ni msee yako entitled.
Kabisa, yeah.
Kama mimi kuna duka fulani kwa hivyo mtaa kwetu, nishai jam na wao, but okay, nilifika mahali nikaacha kukuwa entitled. So nilikuwa zile za ukiangalia hii duka sawa? So ukiangalia hii duka like nabaingi kila kitu kila time hapo hivyo.
Aha.
Sasa hii day si hata sina pesa kama huyo mtu wako, mimi sina 10 bob. Sasa hataki kunipea, like unashangaa, unajua sikubai hiyo kitu juu sina 10 bob mazee. Huyo si msee mpoa bana.
Yeah, kuna as in Kuna majamaa wanakuwaga tu hivyo, entitlement iko on another level.
Yeah, entitlement si best.
Na hiyo ni kitu ya kuzaliwa nayo, ni kitu mtu hawezi jifunza. Unajua ni kitu mtu uzaliwa tu nayo. Unajiangalia kwa kioo unaona I'm a very important person. Unajua kuna majamaa ujiangalia hivyo unaona I deserve to be respected. Yaani wewe peke yako ndio unajiambi. So ukianza kutushow tunaona ni kama una viatu, lakini kuna watu wanakuanga hivyo.
Like
Mpaka kuna mashore wanakuanga hivyo. Unajua kuna mademu wanakuanga umejieka another class.
But then na kila msee ni the same tu.
Yeah. Kila mtu ni the same. But mi hiyo story ya Ako Kamadha Vietnam, mimi namtakia all the best by the way.
Vietnam.
Nduta nakutakia all the best. Kama ulishikanishwa juu madawa sana sana watu hushikanishwa.
Ah, kuna story ati alilipwa 13 sijui $100 like iko.
Unaambiwa una,
So story zina imagine ati kalikuwa mboka.
Kalikuwa mboka. Kama alikuwa mboka itakuwa ni shida. Because sasa unajua the reason why itakuwa ni shida is because mainchi zingine, unajua si Mkenya peke yake ameshikwa.
Ilikuwa ni shida.
Unaweza pata kuna mtu mwingine ameshikwa from Uganda, kuna mtu mwingine ameshikwa from China, kuna mtu mwingine ameshikwa from Europe. So Vietnam itakuwa ikipata foreigner inamuachilia. So that's the question now. Because unajua mkiachilia mmoja, nchi nyingine pia itapiga simu iseme, "Hey, ni aje?
Okay. Tuachilie huyu.
We have like two French nationals in your prison.
Tuliona.
We are a bigger ally to you than a country in Africa."
Kenya.
Unajua we are in the waambie ni nini mnaleta ujinga.
A country, a black country.
Unajua Vietnam ni wale watu wa mitego. Waseme nini hatufanyi.
By the way, ako kadem katagenyeshwa aje. Juzi unashangaa kama uko hivyo unaweza amka umekalia kiti unasikia trrr. Umeenda hivi kupinduka kwa ukuta, umeshika ukuta hivi unasikia trrr.
Eh? Si unajua sasa Vietnam vile tunaimezea. Wacha niseme mimi vile naimezea ni nchi yenye iko fiti sana vita za jango. Tulikuwa tunaijua tukiwa na mamovie, unajua manzee jua hao masoja wa Kivietnam wakiingia kwa jango, hao wa US wote wanade.
Kwani saizi Rapcha nikuulize, Afro ndiye atupeleke moja kwa moja, DJ Afro big up mzee. Si saizi like wewe unajua ni wapi? Like si moja kwa moja mpaka kona hivi.
Moja kwa moja sasa huyo mimi naona anaweza tupwa jango.
Walai.
Mimi ukiniuliza tu.
Aende
Ni zile unakanyanganga unasikia mtego imekukata mguu.
sikia
Kwabwa.
sword ingine unashanga.
Unaenda unajua tunakuwa tumepita hivi. Unakaguza unasikia mavitu zimekukujia kwa shingo, pap, zimekushika.
Na ujue sasa hizo movies zao vile tu walikuwa wanazishootingi hivyo ndio hiyo shughuli iko.
Hivyo ndio shughuli iko.
Juu hivyo hao ndio juu wasanii wanafanya kitu wanaona.
So tunamlilia sana Asimado hiyo style because akaambiwa aende angalie ni mtego gani.
Okay. So wewe nikuulize, Asimadwe ama Asimadwe na hiyo style?
Mali. Mi naona as in, for now wamuachilie sababu Wakenya wamelia sana.
Okay, nyama mazi.
Wakenya wamelia sana na mahali penye inaelekea design za nikaa Ruto doesn't care about the people. Unajua?
Juu kwanza unajua hajabonga.
Unajua sasa kila kitu watu wanaekea tu Ruto because accident hakuongea. Ile ilifanyika mtu akauawa sijui Ngong Road akubo aliendelea na shughuli zake. Story zile zenye watu walipigwa na wakaibiwa Thika Road hakuongea, alinini. Mambo mingi sana imekuwa ikihappen, watu wanateseka wa Kenya na aonge. So wase wanamwekea pressure. Hii sasa pia utakosa kuongea because huyu ni mtu mwenye anaenda kuuawa.
Bana. Okay, nikuulize, wewe una feel ana address vitu za upuzi? Juu for example, si umecheki hiyo picha nimenini, utakia sema atakuwa shaicheki ile ya chapo.
Yeah.
Like chapati kama leo si ni Sunday, hiyo picha na presume either ni ya leo ama ni ya jana. Huyu jamaa badala ya kuaddress huyo msee wa Vietnam, mbona anaweza kuwa like anaonyesha like ni kama anamuko wasee ama ni aje?
Ruto anafanya kitu inaitwa PR. PR unajua ni ile design. Uliambia watu, unajua wewe ni rais, unaona? Na watu wanategemea kuna kazi unafaa.
Unafanya
So kama hakuna kazi unafanya, ni poa uoneshe unafanya because kuna wale wataamini. So vitu kama hizo chapati, utapata Ruto atakame up na the craziest ideas because anataka muongee.
kupeleka basi.
Msahau anafaa kuwa wera. Unajua anafaa kuwa wera?
Juu kama hii ni wera, hii si ndio kitu anafaa kufanya kesho asubuhi Monday.
Yes, ni hii ni wera. President ni wera.
Na nikuulize,
Unajua watu usahau presidency iko na office na iko hapa tao. Inaitwa Harambee, inaitwa Harambee namna gani? I think Harambee House ama kitu kama hiyo. Mahali rais anafaa kuamka vile wewe unaamkaga.
Atoke State House.
Si ndio State House ni mahali pa kuishi.
Wa. Kwani State House si place ya mboka?
Zi. State House ni mahali penye familia yake ina stay just in case anything, security reasons.
So jamaa anafanyia mboka mtaani.
Akimaliza atato. So akitoka pale anafaa kuja tao. Hiyo Harambee House. Juu because inakuwaga president office iko hapa na deputy president.
Wa.
Aingie ngware saa 2 kama sisi wengine wote ofisi and then atoke majio. Hiyo ni kazi ya Orezo, si ati kazi ya kupiga piga maraundi.
Hebu nishtue tena.
So Orezo anafanya hizi madrama zote ndio tusahau anafaa kuwa mboka.
So
Okay, kidogo. Mtu kama Ruto, si leo ni Sunday for example, mtu mwenye ako kwa ofisi, like Ruto ako job ya daily kama president, ama ikifika Friday, Friday anaenda church kama Ruto?
Ako job ya daily. Ako job ya daily, ako job ya daily.
Oh, ni job.
Friday of course anafaa kutulia.
Ah, ndio nasema like, so unacheki kama mtu wa ofisi ameandikwa 20 days kwa wiki, like Monday to Friday, Monday to Friday, Monday. So hivyo ndio nauliza, Ruto tumemwandika kazi kila siku kila siku ama Monday?
Every day, baba. Every day.
So mpaka saa hizi anafaa kuwe
Anafaa kuwa mboka apart from Saturday na Sunday. Saturday na Sunday sasa anaweza fanya vitu zake social. Sasa hiyo ndio time anaweza piga campaign zake, unajua?
Ah, bado unipati. Like hii swali naulizaje? Huyu jamaa ako kazi Monday to Friday. Si kama saizi mtu mwenye anawaka kwa gava.
Yeah.
Anaenda kazi Monday, anatoka Friday. Ukipata naye sato, hata mambo ya gava hufai kumtajia. Like yeye kazi yake imeisha.
Yes.
So Ruto ni daily.
Inafaa kuwa ofisi. Unajua pale ofisi kazi ya because pale ofisi ndio atajua hizo road anataja. Unajua? Sababu hizo road anataja si yeye anafaa kuwa anaangalia. Kuna Ministry of Roads. Si unajua?
Ni nani? Ni nani? Si ni Chirchir?
Ni Chirchir ni transport. But kuna kila mtu.
Oh.
So kama ni agriculture, kuna mradi ya irrigation, anaenda kuangalia mradi zimefika wa. Ni kama vile mode ukuja kumark. Lakini sasa huyu jamaa unapata anaenda mpaka hizo maeri anafungua choo, kazi inafaa kuwa inafanywa na jamaa mwingi.
Alafu anamaliza hapo anaingia entertainment.
Anamaliza hapo anaingia entertainment, as in yeye mwenyewe anaelewa, afanyi kazi yake. Na unajua mtu mwenye afanyi kazi yake huanga anaanza mapii mingi ndio muone nikaa hata watu unaweza pata kwa ofisi jamaa mwenye yuko wera ndio akona mapii mingi anakuja hapa anakuja hapo mwanzo unataka bas.
Ako hapo, ako pale, ameleta file, amekuletea, amepiga story dakika 5 na kuna mtu amekaa chini.
Sasa hiyo ndio kitu Ruto anadu. Akomboka mbaya. So wewe ukiwa unaangalia kwa umbali utafikiria huyo jamaa anazunguka zunguka hapo ndiye anafanya ka.
Kama Irungu Kang'ata na Ruto. Nani anafaa kuwa na nini? Nani anafaa kuwa na hiyo clout yote yenye Ruto ako nayo?
Sasa si ni Ruto anafaa kuwa nayo because anafaa kuenda kwa project zenye zimeisha.
Okay.
Ama majamaa wenye nimekuambia ni majamaa wa kumpeleka na rada. Wanamwambia ni aje vile uliingia ministry yangu ya transport si budget zo utoka. Hii do tulitengeneza hii road. So tunataka uende ui cheki cheki na uifungu. So kazi yake inafaa kuwa hiyo. Hii mradi vile liliingia, minister wangu wako hapa tumemaliza, unakata. Sasa hii barabara mnaweza anza kutumia. Lakini sasa yeye anaenda zile ma ground breaking, zile za kuweka kamawe hapa.
Hicho Pitland za MCA.
Zile zenye in fact unajua ceremony hata hufai kuwa. Because hizo mamawe zinawekangwa kwa kichaka.
Hizo hata si
Mali road.
hizo ni nini? Sa unajua ni kama kuangalia ndio president kama vile Gachagua alikuwa anauliza, ndio president apate 6 hours za kuangalia vitu zangu, anatoa wapi hizo 6 hours?
Sawa.
Unachiki? Hiyo like yeye kama mambo za chapo hata hafai kukua, hata anajua kuna mahali watu wanakula chapati. Yeye anawatchingi tu kwa news governor Kanairo watu wakule chapo.
Saa ametuparada but tuingie, ataipata.
Tuachane na yeye. Ataipata. Ataipata.
But anyway, tuingie kwa story next baba. Kuna huyu madha anaitwa Kawira, alikuwa ni gavana wa Meru. Alionyeshwa vumbi buda, alikuwa ameimpeachiwa sana mara ngapi mzee? Hata niliacha kuhesabu. I think ni mara tatu. Ameimpeachiwa akisaidiwa saidiwa na koti, lakini koti round hii haikumsaidia. Ili uphold the impeachment na akakanyaga nje.
Sasa unacheki hata kwanza hata before tuende mbali ni kama tu jina yake bana ni Ngori.
Kawira.
Kawira hana wira. Mwangaza ameona giza. Bana, unacheki majina vile ni mbaya.
Ai, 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 majina.
Sasa kuna dhani wasi watamchapanishaje na wako.
Watu watamchamanisha mbaya sana, alafu tena ni mother.
But amefanywa poa.
Mi naona kama hajafanya.
Amechezewa ama ni real tu, si politics?
Unajua hii time yote yenye huyu mother amekuwa akiwa impeached, sijawahi sikia akisema nimefanya hii na hii.
Kumekuwa.
Unajua hizo ndio vitu zinaweza kutoa.
Na si ndio sasa tunasema aje turudi pale kwa Ruto mahali tulikuwa, like mboka yako ndio inafaa ibonge. For example, ukiangalia watu wa Meru, juu mimi niliwauliza, watu kadhaa walikuwa wananiambia ako sawa, like basari anapatiana vizuri, haibi.
Yes.
Then sasa ukiangalia wengine wanasema anaiba. So huko zile za anafaa asemi kitu au
Juu unaona for example, wacha niguzie mahali penye ulikuwa Irungu Kang'ata. Akisema ni kuimpeachiwa, anaweza weka zile mboka amefa, aseme hii mboka hata kama mnanitoa wacheni niweke.
Oh, by the nimedui.
So hizo zinaweza msave. So mother kutoka anze kuimpeachiwa sijaiona akidu hivyo.
Wacha niongee.
Mi ile kitu mimi huonaga ni huo mwere wake wa gita, sijui watu wakimuombea. So mi ukiniuliza kama observer, naweza sema ni mzuri akanyagei because sijawahi ona mradi.
Aende akuwe vixen.
You know hizo siku zote At least anaweza sema napigwa vita sababu nilitengeneza barabara. Unaona?
Sasa hii barabara walitaka wakule hii pesa na hii.
Sasa walitaka wakule pesa, mimi nikasema huyo contractor.
Sasa huyu hakuna, unaangalia mazee.
Contractor nikamwambia afadhali mnitoe lakini barabara itengenezwe. Unaona? Lakini sasa wewe ushaona mradi yote na nini? Ushaona yeye ni mradi Meru ati mradi.
Okay, basi hata si aekee tu watu stima basi.
Bas, So mimi naweza sema watu wa Meru wamefanya poa kumng'oa.
Hakuna.
Because magavana wengine, kuna magavana unaweza niambia niseme hapana. For example, ile time Oparanya alikuwa Kakamega.
Oparanya hakuwa na dishi.
Alitengeneza study Mumias Complex, ilikuwa study kali sana kuliko Nyayo. So niliona vitu kadhaa, niliona hosi level 4, niliona marodi. So yeye hata wale majamaa walikuwa wanaishi huko around hiyo time wa Kakamega walisema huyu jamaa
Na alikuwa anabonga, anajitetea ile anajipigania.
amefanya ka. Hakuwa anajibonga, alikuwa anafanya kama Irungu Kang'ata. Ni mamradi tu. Unajua watu tukiona study bro, tukiona study na iko na maviti na ni study kubwa na iko mpaka na mastima na iko na lights kama kasa.
But okay, kidogo.
Unajua tunaona yenyewe hata kama ulikula, because ni magavana wangapi wamesimamisha study?
Umedu kazi. Aya, acha nikuulize hiyo point ya kujibonga. Kuna kitu nilikuwa nabonga leo na Jeff, big up Jeff mazi. Nilikuwa namwambia aje kufungua mdomo, like unaona kama si tumefungua mdomo, sijui kama utanipata. Like unasikia mimi niko eloquent, like mdomo iko open. Ushiona mtu anaenda kubonga, unasikia kumwambia afanye like, unasikia mpaka kumuuliza umekula. Juu au magavana sote wenye tunataja, Kang'ata, Oparanya kwanza unachiki vile. So akibonga unasikia like unaget like haezi fungua mdomo, so unasema kwa anabonga. Pia ukisikiza Kawira Mwangaza akibonga like Sifuna si anafungua mdomo, like unasikia huyu msee akibonga, hata Sakaja anafungua, Ruto unacheki.
Wacha niseme communication.
Nasema kufungua mdomo, communication sasa. Like maneno ushiona, unajua Udumbe ule stamara fulani, ule comedian ati maneno sitoke bana, maneno kama Rao na hiyo ndio kitu yenye Ruto yumshindia, kufungua mdomo like kama baba, kama jana akiwa alikuwa wapi jana, mazishi ako zile za sasa kuna huyu kijana anakuja hapa anasema servers, statements mzima umesikia servers.
Namjua. Kufungua mdomo. Alikuwa hizo ilikuwa mazishi fulani.
Aya,
Na nikasema nimeshinda uchaguzi.
Ruto angekuanga hivyo kama Rao. Rao kwani hata by the time anasema ndio barabara itokee Lwak, amalize si bana hiyo gani?
Lakini kuna ingine ametoa juzi. By the way, watu wameanza kusema ukitembea na mwizi unakuwa mwizi. Kuna ingine Rao ameachilia mzee ya rodi.
Sasa kuna
I think ilikuwa ni rodi ya wapi?
Walai
Ametoa ingine, sasa tunataka kutengeneza barabara itoke hapa. Watu wakaanza kuona kuna ka similarity kati ya Rao na ameanza kubonga hivyo vile ameanza kana huyu mjamaa.
usikia hapo kwa ndio nakushow hapo kwa rodi sasa Ruto amefanya mambo yake ikuwe barabara. Unacheki? So unacheki but pia hata tusikuie watu kama Oparanya pia unajua hata nikisemanga mdomo nini hata kubonga ni ngori, miaka pia imeendaenda.
Miaka imeenda pia Rao pia miaka imeenda.
Juu Rao kuna kanini fulani, kuna hivyo hiyo ya kubonga. Kuna kengine ashaipiganga ile ya patia unapatia Kadenge. Huyu Kalonzo anapatia huyu.
Na bas sasa Rao kampeni yake ilikuwa gani hiyo design?
Hiyo si alipiga, unasikia anabonga.
Yeah, Rao kampeni yake yote kutoka ile time alianza kufanya siasa imekuwa ni futa. So waga anatengeneza timu ya futa.
Na kwanza ni wa Arsenal kaa wewe.
Mi nilianza kusikiza Rao akidu hivyo nikiwa teenager. Do you know how many years he has been doing that? As in nika script kale hajawahi tu. Sasa anakuanga na Kalonzo, ako na Joho, ako na Oparanya. So ikifika sasa time yake ya kurun for president, anasema, "Yoi, vijana we, sasa team nimeshapanga.
Nasa
Naanza." And then sasa yeye ndiye anakuanga striker all the time.
Alafu si kwani yeye ndio kumalo anagas watu wake.
And then sasa I think number 8 anakuwa Kalonzo. Kalonzo anafanya na mpira. Anapatia Joho.
But pia cheki ukiangalia hata tukiwanga hapo hivyo kwa communication, mse kama Salasya nikuulize, mbona una feel ana get mileage? Si ni mimi naona kama ni juu anabonga na wase na pia ni entertaining. For example ni okay, si hata mreal, like entertaining.
Salasya ni mreal.
Si kuna wase wa real na wanabo.
Kuna wase wa real na wanabo na kuna wase entertaining tu, azina kibonga. Salasya ni ule jamaa mwenye anaweza sema kitu serious na ufikiria na joke.
Kwani si juzi ame make video akiwa Kigode. Wase wanadhani huyu jamaa
Buda, mimi nilisema hata hapa ni kifegi, si kigode. Ni kifegi lakini.
okay, hatuwezi confirm.
Ni kifegi.
Lakini unajua Rapcha.
Buda, mimi nimevuta fegi na nimevuta gudi, ni kifegi.
Sawa.
Niliona filter, nilibaka nilipause na nika zoom.
Walai.
Ilikuwa na filter.
Fegi ndio waga na filter. Gode hata kama iko na filter, inanga filter kama ya fegi.
Ah, utajua.
So mimi kivyangu ni kifegi. Kuna nilipost hiyo kitu kwa TikTok, majamaa wakaanza kwenda huko ni bangi, unatuambia nini ni bangi bebe.
Na wase wanasema ni kigode bwana. Si ndio? Alafu pia unajua hata tukisema ni bangi, ametuonyesha hikio si kifegi. Hiyo ni kigode.
But anyway, turuke kwa story ingine. Kuna huyu jamaa mwenye alikuwa back in the days, unajua an entertainer.
Aha.
Alikuwa anafanya kipindi inaitwa Tahidi High, anaitwa OJ. Unajua OJ alikuwa jamaa alikuwa very very popular manze.
Oscar Ojiambo.
Alikuwa among the most popular guys.
Mbaya.
So ile kitu yenye ili happen, hii ni video niliona, video iliwekwa kwa mtandao wa kijamii. OJ sahii yuko in the city. OJ ali relocate unajua.
Alienda Mbere.
Alienda mbele huko kwa Embu na ametulia.
Embu.
Unajua ni jamaa mwenye amemaliza city life, amekuwa msanii, amekuwa kwa city, amewa entertain. Sasa imefika mahali penye anaenda kutulia manyumba. So manyumbani alikuwa kwa kaloko. Unajua wanapiga mastori na nakumbuka ile line alisema ni oh, hujai nipatia mwanamke, unaona? Hizo siku zote hujai nipatia mwanamke.
Sasa unacheki sasa hata kuharibu sasa mpaka sasa inakaa ni kama hao wanawake plus pombe ndio zinamaliza maboi.
Bas. So hiyo video kuna mtu alimchukua. Unajua kukosagi kamtiaji. Jamaa anaweza ona huyu ni yule jamaa wa mtaani TV. Ako kwa baya yake, gocha nioneshe majamaa huyu jamaa kunywa ke.
Acha kwanza niwaongeleshe.
Yeah.
We, unajua nikuulize Rapcha, kwani difference yetu sisi na hao wasee ni ati kwani hizi story tunapiga hapa Rapcha, si wasee wanabambika nazo juu ni story zenye wanazipiga hivyo.
Yeah. Sasa kuna majamaa hawajuagi hivyo. Kuna majamaa wana believing as long as tunakujua wewe, tumeona video zako, unafaa kuwa na do. Kuna majamaa ubelieve hivyo. So I think this one of those guys. And then akaeka hiyo video ya OJ Buda. And then sasa Wakenya wakaanza matusi.
Hiyo saa kumchapanisha, jua hivyo saa vile umesema.
Huyu jamaa alijiwaste. Hebu angalia jamaa anakunywa pombe gani? Huyu jamaa sasa angefaa kuwa sijui minister wa Ruto. Yaani watu wanaanza kubonga stories zingine, jamaa anakupangia maisha.
Like
Na wewe uliingia lo. Kwani watu wana expect ba Embu kaje? Unajua mimi una expect ba Embu ikayaje? Wewe si ni mtu unaenda Gamoshadha?
Unajua
Baza huko uka design gani?
hivyo hivyo. Hivyo hivyo.
Zinakaga hiyo design.
So unajua ile penye mimi nikiangalia vizuri ni kama watu wanajam nayo ni si ati hata yeye kukuwa anakata ile place yenye anakatia, like ukimwangalia hata haka unajua vile kuna vile ukiangalia msee unacheki huyu msee ako best, like anadupua. So yeye pia ukimwangalia inakaa pia ni kama ana struggle.
Ako best manze, ako best.
Ako best.
Alikuwa amevaa fiti.
Alikuwa amevaa poa.
Alikuwa amevaa fiti buda, kofia ni white na inaonekana ni white. Buda, mtu mwenye yuko best kofia white haizi maintain.
By the way, white.
We, hata t-shirt. Wewe uko na manguo za white.
Au umeanza kuongea mbaya. Sina, okay, kama jana kuna wase fulani wa Airbnb walinishtua pale hivyo nini TikTok wanataka niwapigie shughuli. Sasa tukiwa na hiyo bazenga wa hiyo Airbnb kwa nini kwa hiyo room tukishoot advert, mimi niko zile za uski nimecomplain aje, acha hata sasa pia wewe nikwambie, hey, kiti kama hii sasa uski mimi siwezi kuwa nayo. Nitakuwa nayo same same inakaa poa but black.
Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo.
Unapata white ni ngori. Before nipate nimevaa white.
So OJ alikuwa na white na baka ako baka na nini mastuds za masikio. So ni jamaa amejimaintain mzee. Ukiona jamaa mpaka alitoka kijani akavaa hiyo look yake, hiyo kofia by the way ni kali yenye alikuwa na amevaa vizuri. Mimi kama jamaa mwenye nilikuwa nakunywa pombe chakari naweza kuambia amevaa vizuri.
Na sasa nikuulize, ndio video irekodiwe, kwani anaweza kuwa basi ana shoot ngoma. Juu msee si amekista nini? Na uje niletee wanawake tundun tundun tundun.
Huyo ni hater wa OJ. Wacheni kuwa maheta.
Ni hater. Watu waache kuwa maheta.
Because wanatry kumcompare na Abel Mutua mwenye walikuwa the same program. Niliona wase wanamcompare na walikuwa wanamcompare na nani huyu jamaa mwingine alikuwa hapo Kadem.
Sasa unajua shida.
Kuna Kadem kama wala wala.
Sarah sana.
Wase wanasema ati uche mali udem yuko.
Hadi Jackie Matubia.
Ati udem mali yuko manze huyu jamaa anafaa kuwa ati.
Hadi feel like wanachekiwa sasa wamekuwa hiyo path yake wameenda.
Sasa majamaa wanaanza kupangia vitu. How do you know huyu jamaa hakuenda na hiyo doa kabaisha yake Embu?
Oh, akaanza shughuli zingine.
Akajenga na akaamua mimi ndakuwa natoka kijani kwangu mahali bibi yangu yuko na watoto naenda napiga ka. Unajua kuna majamaa hutaka life simple. Unajua si usahau. Si usahau kuna mtu anaweza kuwa kwa TV but hiyo life si yake, because nimeona watu wengi sana Hollywood. Kuna jamaa Hollywood sijui anaitangwaje. Na ni jamaa anakuanga very very popular. Nimesahau jina yake, sijui ni Kinu ama ni nani. Ni jamaa anaishi life simple na watu muongelelea kama OJ. And this guy does not live like a star because ni jamaa anaingia Starbucks.
But pia unajua, hey, kwani Starbucks ya matajiri?
Unaona ametoka na sisi as in namaanisha tu ni jamaa anaingia mahali kama McDonald's. Unajua hizi
McDonald's pia si ya matajiri.
zi hizo ni za maskini. So anaingia mahali kama hapo, anachukulia, anapanga line, anachukulia njiva yake, Na kuku anatoka akitembea.
So wase wako na ngori na hiyo.
So majamaa walianza kumpiga mafoto mpaka wakachoka. Juu ni jamaa uishigi hivyo life simple. And then ni jamaa huwaga anabuy hizo vitu, akipita kwa street akipata jamaa na amelala kwa street anampe. As in, so watu walikuja wakamuelewa tu ni mtu simple, lakini at first walikuwa wanamchukua hiyo design ya OJ.
Like si ati ana.
Huyu jamaa manzee, huyu jamaa ni nini?
So Prezo ako tu sawa.
Huyu jamaa manzee tumepatana naye kwa barabara anatembea.
Na mbona nikuulize, okay. Unajua tunasemangaje ati kwa life sasa huyu ni mimi na mentor mzae.
Yeah.
Cheki tunasemaje kwa life ati si mtu anaangalia like ile kitu una control vitu zenye unaweza, zenye hauwezi.
Yes.
For example, hiyo fame kukuingia kwa kichwa ati sasa mpaka nilikuwa naambia Jeff aje ati sasa juu asi kidogo ameanza kunicheki ati sasa nianze kupanda Uber.
Una Hiyo inakuwa gani kuanza sasa unakumbuka tukianza kubonga ile kujipatia ka status fulani.
He, imekuingia kwa kichwa eh? Na tuko tu the same.
Kujipatia ka status fulani. Na hiyo status hakuna mtu ujipe. Unajua one thing mi kama jamaa nimekuwa kwa entertainment for a long time naweza kuchanua. Status huwezi jipe. Status inakuanga inakamingi tu automatically. Unapata kuna jamaa mwenye anaona niko na do enough naweza buy ndae. Unaona? For example anaona nishajenga kakeja. Watu wangu nishasomesha. Unajua nishasaidia mokoro, nishamjengea. So nikikuwa na kagari simba. As in imejileta yenye si ati ameenda akachukua mpaka dinga ya loan. Ati aoneshe ati amefi.
Like hiko
Na unajua kuna majamaa mwenda hivi unaendea mpaka ndai ya loan atukuona.
Kwani siasa wanachotwa? Kwani wanaangi so and so amechotwa? Kwani hata juzi kuna huyo MP fulani.
Mbona uchukue gari ya loan saidi? Sasa Jemo vile umeanza hiyo channel yako ya Mtaani TV Kenya, upate mafans kama thao loyal. Utaenda kuchukua gari ya loan?
Ya kazi gani? Au
Uoneshe mafans ati sasa watu.
mafans leo nawaita mahali tupige shughuli bana. But wase inafaa waache kuwekea watu pressure. But pia hebu nikuulize, ukiangalia pia Prezo tu miaka tumeendaenda. So pia kuna hiyo pressure, kuna pressure ya age, like wasi wanatoa ngapi pressure ya una feel miaka like nafaa nikuwe nimeachieve by hii miaka.
Prezo. Miaka sana sana wacha niseme to the ladies inakujaga sababu ya the children, na to the men inakujaga sababu ya investment. Unaona, for example mtu akifikia zile miaka zenye niko nazo na una tu vitu twako umejishikia, watu kuchukulia kama failure.
Watu wanaanza
Au ni wanaume. So hii nasema tu generally, so mademu wasiseme ati nimewa brand. Na kwa madem wanaume huangalia the family aspect of a woman. Unaweza pata dem amejitafutia do. Unajua she is in her 30s, ako na pesa, ako na magari ya kifahari, ako na nyumba, but ana ka family. So mademu wengine humchukua ni kama amefail.
Amefail.
Unajua because wanasemanga sasa hiyo yote.
Wana appreciate mtu ako Vihiga, Shinyalu, Shamakhokho na watoto 17.
Shinyalu. Ako na watu.
Usikii sawa Waluya wana print wewe. Pinduka kabisa. Mabazenga wana print mzee.
So tukimalizia story za OJ, yes.
Kidogo they are not kidding. Tuendelee, wasemaje?
Ai, hata hii story hata ni wewe ndio ulikuwa unataka uiseme.
Tukikam
Uliniambia kuna jamaa anaitwa Gwethe, nilikuwa namuona.
Gwethe.
Gwethe, nilikuwa namuonaga sana. I think ilikuwa ni on TikTok ama on Facebook. Alikuwa na go live. I think ni time ya corona. Manzi walikuwaga wako majaba.
Wo!
Mavijana kama walikuwa mavijana watatu ama juu kuna mwingine.
Wawili sasa ndio walikuanga Gwethe.
Juu kuna mwingine mpaka nakuambiani sasa mpaka jaba sasa ilikuwa inarukia mpaka ile tenje wana record nayo. Mwambie nini? So mimi walikuwa wananimaliza mbaya juu unajua mtu wako jaba ni mtu wa koro.
Kwani
Juu sasa vile jaba inampeleka ndio vile atawaambi.
Hata ajali anabonga tu. Unacheki kama mimi au maboys, kuna siku nilijam na wao kabisa.
Yeah. Ulijam nao kwani?
Okay, kuna siku nilijam na wao because okay, one, okay, nimejam na wao vitu kadhaa. By the time kama sisi hapa Rapcha tukibonga, zile comments zenye tunafaa kukuwa tunaangalia ni msee kutuuliza anaweza pata wapi tenje ya 3K na 50. Tunajuanga hizo maupuzi za like wewe ni mkora. Sasa si wewe kama creator unafaa utumie tu kichwa yako poa, like uangalie kuna mahali unakosea.
Yeah, kuna mahali unakosea vitu kama hizo hufai kuzileta kwa limelight.
Unacheki? So kama msee anaingia jaba, msee vivyo vile unasema mate imerukia nini, mpaka sasa inakaa sisi ndio tuko jaba na yeye bana.
Mengi.
Kwani jiona mtu amewatch content ya mtu alafu ana comment aje ati mpaka nikashikilia simu hiyo, hey, sikia nimesema hivyo like unacheki.
Nimekuelewa. As in, walikuwa na
So ukiona comments kaa hizo, okay, acha sana nikwambie ngine nimejam na wao ndio sound show. Kuna siku yenye mabazenga, ushasikia ile babu mpe chapo moja, ile saa habari inaitwa chapo.
Ah, sijaisikia hiyo.
Wali making video, okay, mimi sijui kama ilikuwa ni real ama sio real, but hiyo video like violence, unacheki. Ase kwa nini? Okay, wanafaa kuwa na maboy ukiwaangalia si ati si watu wenye hawawezi piga kitu poa. Ndio maana kwambia nilikuwa nimejam na wao. Juu ukiwaangalia kama hawayuko jaba, Hata zile kubonga wanabonga, hata kama ni comedy unasikia, kama wako jaba unasikia ni nilienda nikabai jaba ya dhati nikaleta nikaifanyia hivi, lakini kama yuko jaba au majamani ni macomedians, unacheki. Haya, wako zile za ati, na unajua saa mafans wao watanipiga juu watadhani mimi nawachomea na mimi nawaambia ukweli.
Oh, unajua mimi wacha niseme tu, wacha nibonge kaa Bazenga. Unajua nilikuwa nimesema story ya majenzi wakana kuachia unaihandle kivya. Mimi kama Bazenga nimekula mogoka. Unaona hii meno hii iling'olewa na mogoka. Wacha niseme ukwe, nilikuwa addict wa jaba na nilikuwa naikulanga design hiyo ya Luta. Unajua Luta haijaanza jana. Hata kuna jamaa nilikuanga na yeye alifungwa na makamba buda mpaka Mathare Mento. Juu ni wale si taxi nikitoka si ingine ina
Ndiye stock ile kutafuta jaba. Sasa hizi ndio stories za jaba.
ilikuwa story za jaba kweli. Buda mnamwambia buda si hata ukate ulale hata kama ni 2 hours. Anakuambia nini? Hakuna kulala mzee, hakuna kulala.
Na hii place nikuulize, ukiingia jaba sana hii place inaweza stretch hivi like unapata imehang.
Kabisa. Mi kwanza hii ngozi ya ndani mpaka ilikuwa imechange color.
Wallahi.
Mimi nilikuwa nakula mogoka. Wale watu wananijua manzee, wanajua hii ni vile niling'oka hii meno ndio nilianza ku. Because nishapiga story hii meno vile iling'oka. Iling'oka ndani ya taxi nikiwa jaba. So unafikiria jaba iko na mawe. Ni nini hiyo?
Oh,
Ilikuwa imeoza mpaka inatoka.
yeah. Na vile nasikia watu wanasema jaba ni maini, unashangaa iko na mifupa.
So siwezi nikaja, first of all, siwezi nikajaji mtu mwenye anakunywa kupindukia. Hiyo story ya OJS unaona mimi nimelenga.
Okay,
Siwezi nikajaji kijana mwenye anakula jaba kupindukia.
hii inaeleweka.
Siwezi nikajaji kijana mwenye anavuta bangi kupindukia because mimi nimekuwa pale.
Kupindukia.
Mi gode baka nilikuwa na indonyo, sasa wacha hata kuichoma.
Akipinduka hivi, akipinduka hivi Kuindonya ni?
Mpaka sasa si kuiuza buda.
Oh.
Buda mnaishika na makarai.
Ulikuwa okay, na hiyo ni kitu poa, like ukipatana tu na msee uko na kigode.
Uko na kigode.
Like, hiyo si poa, si ndio?
Hiyo ni poa. Ni poa, ni poa. Unajua hiyo time manze, I was looking for, unajua I was trying to avoid being a criminal. Wacha nikuwe too honest.
Na hiyo kwani hiyo si criminal?
Because I was trying to avoid being a thug.
Hiyo ni criminal.
Ile ya kunyang'anya wasee.
We, kwani ukora ni nini? Ukora ni?
Crime ni mambo mingi. Unaweza amua kuibia watu, unaona? Na unaweza amua kuuza nini? Bangi. Unajua ukiuza bangi utapigwa mob justice.
Nakupata.
The only people wataku because hata hiyo bangi si ati unauzianga waizi, unauzianga tu majamaa.
Hata in fact watu mob kidogo.
Unajua Mkenya tu wa kawaida mwenye life imemgonga mpaka ameamua jo, me the only thing I want unajua ni kublaze. So nilikuwa na roll nikiwa around sema around kuanzia 14 to 17 nilikuwa kwa hiyo shughuli.
Wewe unajua mimi niliona kigode lini mara ya kwanza?
So
Nilikuwa 21.
Oh,
2021 sasa. Ndio nilikicheki for the first time.
Oh, kigode mi kuanzia nikiwa 13 ni kitu nime grow up nayo, unajua. Mi nishaambia watu wengi mokoro walikuwa wanauza gamudi Mathare. Unajua mimi nime grow up Mathare Valley. So Mathare Valley si place ati unaweza kukosa kuwa na gode. Juu hata majamaa walikuwa mahali tulikuwa tuna stay, unajua tulikuwa mahali pa umaskini kiasi, so mko karibu na mto, so majamaa walikuwa wanakuja kuvuta shada karibu na mto because that's the farthest in the slums.
Ukipinduka.
That's the safest. Wacha niseme the safest. Mahali makarao hawezi fika because ni so deep into the slums.
Na by the
So hata ukiwa mbanga na uko na gun na uko na huko, ngori kikupata unajua mbigi atakwambia what were you doing so deep in the slums, eh?
kigode kinapenda aesthetics.
Ba, lakini napenda Riverside.
Like place inakaa fiti mazee bana. So au maboi wa Gwethe, we kama msee mwenye amekuwa jaba nikuulize, waache ama wapunguze?
Yeah. Mi naona jaba haina ubaya hata kidogo.
Waache ama wapunguze?
The only thing, usikule ukifanya kazi. Wacha nikuwe honest.
Okay, lakini kule kila siku pia.
Unaweza kula kila siku because unajua jaba ni steam yenye instead of being idle. Unajua mtu anakula jaba hayuko idle because akili inakuwaga inaenda, akili inaweza kuwa imeenda mainchi mingi.
Unajua mimi sijaingia jaba. So mi the most nimepiga ni tei tu na kigode.
Hujaingia jaba? Buda, mi niko na story za jaba kama 1 million. Mi maarif sina mpaka huyo jamaa nakwambia alipelekwa Githare.
Walai. Mimi naogopanga.
Sina kwambia ilifika mahali family members ndio walianza, mzee, walianza kuambiwa na watu msipofanya jambo huyu anae.
Sijui mbona naogopanga jaba. Unajua vile hiyo ni serious.
And then kijana alikuwa na mabro. So mabro wanamcheki and then mabro ndio unajua watu waambiaga wewe ni kama wewe uko na mabro wadogo. And then bro yako mmoja mdogo ametuparada, watu wanakuambiaga jemo manzee usipokarada huyu kijana wenyu.
Itakuwa hivi na hivi.
Juu anashikisha jaba mpaka halali. Juu jamaa alikuwa doze. Na ilikuwa ni aluta serious.
Ndio.
Alikuwaga jaba ilikuwa inaingiaga saa 6.
Huo sasa ndio sleepless.
So jamaa alikuanga anaweza jiekelea kidogo but hakuwa anatema taksin. Ushaona watu kama hao? Alikuwa anasema akiitoa hiyo vibe
Inahepa. But unajua pia si ni the same thing, for example na mtu mwenye anakata nini? Anakata.
Eh?
So ushasikia ngati unajaribu zishuke as party stage.
Wengine wanasema ati ukiwa na hang down rudi kwa bar. Sijui sijasikia hiyo story ati hangover ati dawa ya hangover.
Dawa ya moto.
Dawa ya hangover ni kukata ma. Huyo anakuenjoy.
Na mwenye anakuambia hivyo usikii bwana. Unajua kuna wasi unaangalianga hivi hata uhitaji kumuza kama anakata. Unampea tu shot.
Unamwangalia hata macho, hata sura unajua usiku.
Hata vidomo like.
Unamcheki unaona huyu jamaa ni addict. Unajua unaweza kuwa addict wa pombe kali because mtu ataona tu.
Kama Salasi ukipatana utamuuliza ama unampea tu.
Ah, zi unamdunga.
Sisi unacheki eh.
Unamdunga. Salasi in fact akianguka hii uchaguzi, huyo sasa utakuwa unamuona kwa keg.
Kwani sasa aya awale anaweza rudi hiyo life bana, akirudi huko atakuwa mtu bloody fucking bana, asirudi huko.
Sikudanganya.
Unajua msee akitoka mtaani, ile kitu tulikuwa tunaongea hapo hivyo kitambo eh. Msee akitoka mtaani, toka mtaani, like toka. So kama msee kama mimi for example, saa hizi naweza kuanga napiganga keg. Naweza kuanga napiganga ratish saa zingine. Hizo ni pombe cheap, pombe za so. Kwani Rapcha Charles akituwekea madola bazenga, kwani hiyo day sitaendea county? Hiyo siku naendea Johnny Walker, unacheki? Na sasa nikitoka county, sasa ukitoka like ukitoka mtaa usirudi.
Yeah.
So kama mimi nikitoka kwa county niende Johnny Walker, I swear to God, hautanipata nikikunywa county juu hapo umetoka.
Umetoka and then unajua kuna watu wengi hawajuagi ni kwa nini the super super rich wanabaigi pombe bei kali sana kabisa. One of the reasons ni unajua ni sababu pombe ya bei kali haukunywangi ni kama una dedi. Unaona? Unakunywanga unapata hata mabazenga unajua hapa Kenya.
Like in moderation.
Mimi unajua kuna bash niliendaga, nishakutolea story. Ilikuwa na mashampagne, ilikuwa na pombe very expensive. Alafu sasa mabazenga wale wako na do, wale walikuwa na marange, ulikuwa unapata anasema tu katot tu. Unajua?
Music,
Anapiga katot yani unacheki ako high lakini si mle.
Westlife.
Unajua unaweza kuwa tu high but wewe si mle. Si wewe si mlevi, mnapiga story.
Hey, we hata usikii mlevi ni jina mzito. Mlevi. Mlevi. Hey, hi. We jina mlevi. Wewe ukisikia mtu ni mlevi na usikie mtu alipatikana mahali akiwa hai, ni gani na kushtua?
Ni mlevi, ni mlevi buda.
Juu hata huyu mwenye alipatikana akiwa mlevi hayuko hata hiyo uhai, like yake ni ngori.
Bas. Ni ngori, ni ngori. So as in mi Gwethe, the last thing naweza sema about Gwethe ni ati life iko tu sawa, unajua mogoka haina ubaya hata kidogo. Mi nimekula mogoka for a long time, pombe haina ubaya hata kidogo. The only thing inakuwaga ukiichanganya na kazi.
Okay, cheki.
Ukiichanganya na kazi, sasa inaharibi. For example, sasa kama useme uanze kupiga ile shughuli yako ya Mtaani TV Kenya and then uko maji mpaka unapiga story watu wanaona wenyewe jemu wako maji. Unajua pia wataanza kuambia pombe imeanza kukua fe juu ina affect kazi, unaona?
Unajua sisi wajinga. Like wase wanacheki. Juu kwani wase pia walevi. So wase wanacheki. So ukikuja hivyo bana.
Yeah.
Ama bazenga cheki kitu ya mwisho na Gwethe. Wa clean to image. Like ku clean image tu. Na pia sio cheki pia swali linakuja hapo kwa maganji ni hii pesa ya kubai jaba daily inatoka wapi? Okay, kwa kazi.
Ah, brother mzee, mimi kitu moja sijawahi elewa. Ile time nilikuwa nakunywa pombe sikuwa nakosa pesa ya pombe.
Okay.
Kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30. Sababu kuna majamaa, kuna time mimi huwaga na do. Si ati nakuanga na do mwezi mzima. Kuna time wewe unakuanga na do. Si ati tunakuanga na do mwezi mzima.
Mi sinanga.
Ah, kuna time wacha niseme tu tukiwa maarif tunakutanaga kwa bar. Unajua ukianza kukunywa si unaanza kupata mabeshte wengine wa mpya.
Ni kuamua sasa imfiki yako.
So ama jamaa mnaanza kukutana nao, unapata kila mtu kuna time anakuwaga na ganji. So mimi labda hii weekend nimewaharibu. Hiyo weekend nyingine unakuja unatuharibu. Hiyo weekend nyingine wewe unakuja unatuharibu. Hiyo weekend nyingine unakuja.
So wenyi ule wanga tu.
So in like 4 weeks, hiyo ni a whole month. Mmekuwa mkikata ma. And then somewhere in between hapo unapata jamaa anakupigia simu.
Deal.
Kuna jamaa amepata deal kitu kama Wednesday amepata do. Unajua walevi hupendana sana. Especially kama unabaiwaga, nataka ile siku niko na do ni wabaie.
Sana sana.
Ndio msionage nikaa nyi waga mnanibai.
Mnanibaia.
So huyo pia anakupigia ni aje jemo uko wapi?
Tokea.
Kuna kimzinga hapa, sijui kama ulikuwa unadai, ndio pia next time ukibai umjenge.
Hata kama ni example mimi ninadai. Tuendelee.
So Mogoka pia iko the same same. Sababu huyo jamaa anakuambia kuna time alikuwa anakosa. So tulikuwa sijui kama hii kitu bado wagena happen mpaka wa leo. But watu kuchangania jaba.
Oh, ile we tumatawi tutatu.
So uko na pepa. So tuna huyu jamaa leo manze, leo manze anakuambia manze tawi tawi. So
Wanakuwekea jaba ya so na njugu tatu. Na jaba itaisha mbele ya njugu na ubakisha hata njugu za kesho.
tawi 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 tawi.
Tawi tawi, maini maini.
So inafika mahali akona ka considerable jaba.
Jaba. Sasa ukimpata hapo
So sasa pesi yake ya kushikisha ndio Itatel because kama ni ya kuomba, kama ni ya kuomba pia huwezi peleka mbio kutushinda.
Isiishe. Ako na wasiwasi. Ai, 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 ai. But nikuulize, wase kama una feel kuna wase wanakulia tu vibes. Sasa huyo zake zikishika si ata entertain hapo mpaka kesho asubuhi.
Ah, ja. Sasa mi unajua mi nilikuwa comedian na nilikuwa upcoming.
Kuna Macomedians tunakula rahisi, si ndio?
Buda, mi nilikuwa naingia West mzee. Na entertain watu manzee. Kwanza madem mpaka mademu wa Hindi manzee walikuwa wananibaia ngama kama tiang. Juu nilikuwa na entertain mbaya sana. Sababu unajua mi ni comedian.
Wanakubaia Matiangi, Matiangi, Matiangi ama wanakubaia
Matiang ni Matiei, Matiang yani.
Matiangani?
Matiang ni Matei, zinaitagwa hivyo ni sheng ya kitambo.
Oh, mimi nadhani ni brand inaitwa hivyo, nashangaa.
Tiang.
Ni gani sijaisikia.
Oh, ni katiang, ni tiang.
Oh, tuendelee.
So wanani sababu unajua nilikuwa napiga comedy ile time yenye comedy haikuanga na doka saa hii. So ukipiga kwa bar, most of us tulikuwa tuna perform kwa bar, wacha nikuwe honest. The only side hustle ilikuwa social media, ilikuwa ni bar. Unaona? So ukienda kuna majamo wengi tulikuwa tuna move like a group.
Nimeanza kuona. Show.
So mnaenda mna invade bar and then mnapewa mic pale kwa DJ. Ni music lakini mna
Kidogo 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 kabla uendelee. Hawa si haujawataja na probably huwezi wataja, si ndio?
Siwezi nikawataja.
Acha nikuulize. Hawa si penye wako saa hizi ukiweza wataja, mbona wajam na walikuwa kwa hiyo story? Kama mimi best yangu Jeff situshikisha na yeye.
Hawaja. Basi.
Sasa akisikia Jeff tunashikisha, bana wasanii wanakuanga na upuzi bana.
Si mpaka wa leo si ni maarifu.
Nyinyi maarifu, but ukiweza sema mlikuwa mnakata na wao, for example sema mtu mwenye atachukulia tu story ni jaba kama Butita. Ukisema mlikuwa mnakata, wewe ni jokes, umesikia ni example. Asiende nisikie my lawyer. Nini? Ndio nasema.
Yeah.
So utakuwa like ulikuwa kwa hiyo story. Ulichange either unakatanga ama haukatangi. Mbona wanajaa mingi by the kuitia kupigia mtu lawsuit ni upuzi.
Inakuga ni ujinga na hiyo story.
Hiyo ni kama no nini, shida no nini ni gani? Umekaa hivi?
Shida ya malawsuit ni ati inafikaga mahali watu wanakuignore. Unajua sisi mi huwanga nasema we are entertainers. Unaona mimi we are entertainers.
Hey, no nini hiyo part nimekutaja we.
Mimi ni comedian. Mimi ni public figure. Wewe ni rapper. Hiyo ni example. Haya, huyu mwingine hapa maybe ni BN, ni musician. Huyu mwingine hapa ni influencer tu, content creator, maybe anafanya content.
Ako tu sema kunajua kuna wase tu kwa industry wa kama Kasipul anafanya.
Wewe tu ni content creator.
Au huko tu.
Wewe uko labda unajulikana sababu ya kutoa maoni, for example kama Andrew Kibe, ama unajulikana sababu ya kutoa content ya maybe tuseme girlish content yenye akina Bahati hufanyaga, targeted to the girls, unajua kuonesha kama love davi ile we are so much in love, we are a couple.
We.
Hiyo pia ni content kivyake. Naonaga kuna ni Dibul ama ni nani, kuna watu wanafanya hiyo.
Au sasa. Akina Chief Godlove.
Kuna wa Jesus nani, siwajui hao.
So Chief Godlove. Huyo ni wa TZ. Huyo Bazenga. Na sasa cheki kitu yenye ase wanaduingi ni gani? Unajua, na sasa hao ni watu werevu kulingana na mimi. Kuna content creators. Content creators ndio wanajenga industry.
Yes.
Una get? Then sasa akina Chief Godlove, huyo ni Bazenga wa TZ. Kuna sikia nataka kusema Mwakideu. Baba Levo, Mwijaku, Sabato, unacheki Kibe na waitanga creation of the industry. Like creation of the industry. Nao ni wase wa smart ukiniuliza.
Hao ni unajua, ni ma players wa industry, wana discussigi how the industry is supposed to be, what is happening in the industry, unajua the superstars in the industry wako all over the world, unajua wako all over the world, si ati ni Kenya peke yake.
Na kwanza kama nani, kama kuna watu wanajua kucheza na showbiz hapa hivi East Africa, TZ. Sasa kwani saa hizi Mwijaku ama ndio Baba Levo, si yeye ni mtu wa kubonga. Unajua mse kama BN anahitaji mse wa mdomo. Unajua mse wa mdomo ndio kama Kasipul ile time alikuwa ameshikilia. Unajua Kasipul alikuja kama kimeanguka. Unacheki Kasipul time alikuanga juu, mse kama Khaligraph alifaa kupatia Kasipul contract ya miaka ya miezi nini, kama vile Sabato na Guardian Angel anakuanga. Nakwambia Sabato na Guardian Angel inakuanga tu story tu zote, like anamuongelelea vitu poa, kama anamcriticize vizuri mpaka akiweka ameweka nini yake, unacheki. So wasanii wa Kenya wanahitaji Sabato, wanahitaji mse kama Kibe, mse PR.
So sasa hiyo ni kitu yenye watapitia, watasue, sikatai, watasusu, lakini ukisue inasaidia nani? Unajua sababu kama vile nilikuwa nakwambia, sisi we are entertainers. Our job is to entertain the people. The reason why wasanii wanakuwaga na beef in hip hop is because it is entertaining. Tunataka tusikie unabonga nini. For example, wacha nipatiane na Jamaica, ni Vybz Kartel.
Na hakuna chama lawsuit.
Vybz Kartel sasa aende ati asue Mavado.
Sasa yeye amemaliza entertainment ama
Imeisha. Juu hapo sasa ni nini? Kama saa hizi Bahati na Willy Paul.
Willy Paul.
Si walikuanga mpaka kwa hiyo beef yao, kulikuwa ni ile beef fulani yenye ati Pozea shai kulanga Diana.
Bas,
Like si wangeacha tu kila mtu juu after hiyo ngoma what next?
Hiyo kitu kuna watu wanaingia kwa entertainment na wajua entertainment ni nini.
Na entertainment ni
Entertainment inakuangaa utanichapa leo, utanishinda leo, kesho utafanya pia blunder. Kwani mimi ndo nakuwa na blunder kila siku? Si pia utafanya, utatia blunder. Ukitia blunder pia naitumia kama entertainment.
Nikuulize hii game, I think watu waje wasanii wanafaa wa learn from a politician. Juu sasa ma politician game yao hakunanga cha ma lawsuit.
Yes.
Alafu hao wanabonga wanabonga wanabonga, alafu wameweka refa. Refa ni nani?
Bas.
NCIC.
Yes.
Ukijaribu kukaa ni kama unapita unasikia NCIC stand up. Unacheki? Bana wasanii waache upuzi. Lawsuit ni upuzi.
Wacheni upuzi bana, wacheni upuzi.
Bana.
But kuna ka story.
Okay, but pia tukimalizianga hapo but pia lawsuit zinafaa zipatiwe mtu mwenye ukiangalia ile ukweli. Unajua kuna wase wanapiganga character assassination. Like okay, kuna mse, kuna zingine unaangalia ile lawsuit ni ujinga, but kama zile za Nonini. Lakini sasa kuna wale watu wa character assassination. For example, acha nijitumie Mr. Jisu. Tuseme mimi, tuseme for example ile the worst yenye unaweza sikia ni tuseme labda nilipita na msee na dem ya wenyewe forcefully. Wacheki? Like hizo si ni serious allegations. Sasa mimi mtu akisema hivyo na sijafanya hivyo na anaweza kupeleka kwa koti.
Hizo ni serious.
Like hiyo sana kupeleka. But kichwa yangu ni kubwa, niko na mashavu, ndevu, hizo ni jokes.
Hasa unaona allegations za crime, hiyo ni tofauti. For example, sasa niki make fun of you, unajua sifai kufanya allegations za crime. Unajua hizo zinaweza fanya ubambwe. And then uwekwe ndani. So hiyo sasa si entertainment. But for example, watu wanaenjoy, wacha nipatie an example na kitu yenye nishadu. Watu wanaenjoy Khaligraph juu kuna kinyumba kikuu. That's entertainment. Why ku catch feelings? Si tu kwa hapo ukijenga kinyumba.
Jones kinajua ni entertainment.
Kwani tulikuwa hapo ukichagua kinyumba kinakaa hiyo design? Si hatukukuwa hapo.
Hatukuwa hapo.
This is an opinion. Si tunaishi kwa nyumba zingine bro, zingine hata ni ndogo kuliko za panya. Unacheki?
Unafanya hivi, unafanya hivi.
Unafanya hivi ndugu yangu, mtu anaenda kuamka unagongwa na meza magoti. Junjo.
Haujaiona anaitwa aje? Nimesahau nani alikuwa anasema. KRG. Na by the way KRG alienda wapi juu alitoka Mboka? Juu yeye pia okay ako maganji.
Huyo sasa unajua umwere yake ilikuwa ni kupigwa na Ruto picha. Yeye na Kasipul walipigwa picha na Ruto. Hii mali tuko Kenya hii buda, ukionekana na Kasongo, your career is going to, because huyu jamaa amefanya majenzi, unajua majenzi wamejam na yeye to the, you know, yani amewafika hapa.
Ni hivyo. So Sasa ile kitu yenye KRG alikuwa anasema ni ati kama keja yako, hebu confirm, angalia kando ya keja yako. Kama keja yako imejaa mawaya. Ushienda keja ya msee unashangaa ni kama umeingia kwa ile meter box. Unacheki vile meter box?
Hiyo ni personal kwangu, lakini ni sawa, endelea.
Sio hivyo. Like mpaka unaweza hapo kwa kutegwa sana nimekuwa nimeacha.
Aya, hiyo ishakuwa personal.
So ukiangalia msee kama Khaligraph, hiyo keja yake, between keja ya Khaligraph na keja yako Rapcha, acha sasa tukue personal. Ni keja gani inafaa kukuwa na mawaya mingi zime,
Yeah. Ni keja ya Khaligraph because ni big.
lakini sasa zime
Lakini sasa zimefichwa, huwezi ziona.
unacheki.
Lakini sasa keja yangu buda iko mpaka na ma snake light buda. Unaweza kalia kiti mbaya.
Unataka uko disco.
Unaweza kalia kiti mbaya, tulikuwa tunaona movie. Ukaharibu ambience ya movie. So mi hapo hapo nimesikia ikiwa personal.
Nimeacha.
Hapo nimesikia.
But unacheki.
Si bado tuko ile era yenye unaamka unagongwa ama unatembea aka kidole kadogo kanagongwa.
Na bado unajua kana kukasirisha siku mzima.
Hapo ndo unajua ngoko unaishi kwa nyumba ndogo. Kwa ushaigongwa aka kidole yenye buda unaishi kwa kanyumba kadogo.
Kama na sasa unajua kuna kitu mbaya kama ugongwe hapa alafu zikuja mfululizo. Ukienda kufanya ugongwe hapa, unajua hapa mtu kuna kana kuanga hapa hivi sijui unaweza achilia kila kitu like guy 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 guy.
Unagongwa hapo. Bas.
Mimi hata before mkono ipone.
Inakuanga serious, inakuanga serious. But tukiruka kulikuwa na story fulani. Hii hata pia ni wewe ndio ulikuwa unanichanua. Kuna majamaa walibambwa Juja, sijui ni mapedi walikuwa na magode baba walikuwa pale katika ile kazi nilikwambia hii kitu inaitangwa flag, unajua?
Before acha nikuulize.
Unaitengenezaga.
Acha nikuulize. Rizla. Wasi wana rollingi wanatoa wapi?
Rizla waga zinauzwa kwa supermarket baba.
Supermarket, right?
Rizla, any big supermarket ukienda uliza rolling paper, si kuuliza supermarket zinakuwa na everything. Rolling papers, rolling papers ukienda kwa mapedla wanajua the best rolling papers.
Unaona mbichwa mpaka imeandikwa mbichwa.
Of course kuna raw.
Zinauzwa.
Raw is one of the best. Raw is
Zinauzwa, zinauzwa zifunge nini?
Zinauzwa sababu kuna watu waga wanabai tobacco. Kuna watu wavutagi sigara.
Kwani kuna mse anafungia rizla kitu ingine? Mimi nadhani tu ni kigode.
Zi, tobacco inanunuliwaga ikiwa kwa karatasi.
Aya.
So unajichukulia, unajitengenezea. Na unaweza nunua tobacco yenye imetengenezwa kama sigara.
So tobacco sasa cheki kidogo.
Upatiwe.
So tobacco si ni kama seme sportsman. Usinikwambia story ya fegi sijui. Ni kama sportsman, like hiyo kitu iko ndani sasa ndio unabuy.
Yeah, hiyo iko ndani ndio tobacco.
Unabuy unajirolia.
So kama kuna buda fulani mlami nilikuwa namjua, alikuwa tobacco addict. So alikuwa anabuy tobacco na akona rolling papers. So ni za hiyo kazi.
Oh, nimekupata. Juu sasa mimi nilikuwa nataka kuanza kuargue aje that ase wanajua vitu zenye watu wanafunga nazo. Unacheki?
Ah, ni tobacco. Tobacco ni legal.
No, ni tobacco. So government haituuzii
Eh.
haituuzii tufunge nazo magodi.
Hapana, hapana, ituzi tufunge nazo magodi.
Haya.
Inatuuzia tufunge kitu ingine.
Haya.
Rolling paper, lakini zile makampuni zenye zinatengeneza zinajua ni product inaenda.
Na mbona inaenda?
Product inaenda because bangi statistically ni
Is a staple food. Unajua kuna msee anakula kingwai na hajakula food.
buda boss, kwanza nakwambia kuna watu wengine jo ukiingilia stori za ngwai mnapigananga vita ijaioneka. Because kuna unajua ngwai pia ni something else that kuna watu wanaichukulia kireligion style, unajua.
Ara Selassie, Selassie.
Watu bishana mpaka na makarao. Unajua anaambia makarao, this one is a sacrament from Emperor Haile Selassie the First, found on King Solomon's grave. Unajua Warasu believe it was found on King Solomon's grave.
By that
That's why it makes you wise, unajua, because King
wewe kwani hujaisikianga mtu kama huyo ako kigode? Juu sasa hiyo si ni upuzi anakwambia. Mtu kama huyo ako kigode alafu unasikia amekwambia sikiza message, sikiza Riki Riki lava lava susu susu.
Dema backstabber.
Ngoma mzima tu ni Riki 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 Riki.
Ama chapati za kinanduko zinanukia ama unasemagaje?
Ni hizo by the ule boy fulani alikuwa anaitangwa, wewe unaweza mjua juu yeye ni mzee.
Yes.
Aitwa Dynamic ule Nairobi.
Na Dynamic namjua.
Huyo boy alienda wapi?
Dynamic anakuwaga majuu, anakuwaga sound system entertainer.
Ilijipa.
He's a very big entertainer.
Oh, ilijipa.
Ili jipa vizuri sana.
Iko sawa.
Anapiga shows all over the world.
Juu unaona msee kama huyo, okay, mi ndasema hivyo juu of course najua kuna mangoma mingi, hiyo moja ndiyo alirusha kwa uwanja tukaipenda.
Unajua.
Mtu kama huyo na ngesh ngesh, na tuseme hiyo si ilienda na ikaenda na ikaingia mpaka unasikia kwa mix hata za Jamaica unaweza sikia.
Ya, hiyo ilienda na pia yeye mwenyewe mahali pia yuko anaipush. So ukienda juu unapush muziki yako pia bado inainua.
Unaenda na vitu zako.
Ya.
Iko fiti. So msee kama ngesh ngesh, yeye ana si alisleki nayo, like si ilikuwa isha come.
Ngesh ngesh unajua ni kale kadem kanini cha nini wa waruza nini ni wapi Kinangopo ama ni wapi waruza?
Nyandarua.
Nyandarua.
Si ni ngesh ngesh ni demu wa maform.
Ngesh ngesh, mi naona huyo unajua akuichukulia juu ya hewa. Unajua pia usanii, ile ngoma umefanya ikahit, itumie kujilaunch.
Unajua kama mimi ukiweza niuliza na mimi naye mi sitasema, nikisema hiyo ngoma ni kali, like kulingana na mimi najiekanga kwa wase wanajua like talent, like I know it when I see it. So nikiangalia msee kama huyo dem, juu hata nilienda nikasikiza ngoma zao zingine kama tatu hivi, like una feel si ati walibahatisha, like ile tu energy yenye ilikuwa kwa ile show ingine, kwa ile nini ngoma ingine ndio energy iko hapa hivi, ni vile sasa hii ilienda. Watu kama hao watu wako na mchezo, msee anaipata sa kurudi tena si ni ngumu.
Kurudi tena ni ngumu sana. And then usisahau music. Music is very difficult. Unajua watu huchukulia music is simple. Music is very difficult because ukiangalia wale watu wenyewe ni masuperstar. Masuperstar, for example ni superstar mgani unajua? Acha nikupatie example na wale masuperstar unajua ni mgani unajua Kenya, majuu.
We, mi Kenya.
Kenya.
Mi Khaligraph kwangu ni superstar.
Kenya sasa Khaligraph. Khaligraph ni superstar. Nipatie hits zake tano.
Tano, juu ya ngori ako na Khali Cartel tu, kuna boy fulani ako hapo hivyo, ni mtaje, anaitwa sijui nimesahau jina yake, but jina yake imepotea, but ana rapingi kama watatu wanne hapo hivyo Khali Cartel 2.
Juu ya Ngori. Khali Cartel 2. Unaweza mtaja tu.
Kuna hey, kwani nimeanza kukwama?
Tuendelee, nimesema tano peke yake.
Tano. Ngoja. Ai, hapana. Bana mimi ni mtu wa Khaligraph. Aya, juu ya ngori, Julius Yego. Kuna ile walifanya na bro yake Lamaz KOB, usiogope ama inaita mimi siogopi, mimi siogopi.
Aha. Okay, hiyo ni 4.
Kuna Leave Me Alone, How.
Hizo ni tano, si ndio? Na umestruggle kuzipata. Nipatie ngoma zake 15.
Ni vile tu umenuza at random, okay, ati
Nipatie ngoma zake 15.
15. Tutakwama ya 8. Lakini ni junazi.
Na huo ni msanii mkubwa.
Nakupata.
So nilikuwa na try kuonesha music ni difficult. Kabla mtu apate hit, huwaga ina take a lot of time.
But pia okay, kidogo. Unajua kuna part ulisema ati music ni ngumu, na mimi nilikuwa nataka kucounter huko nikwambie like kila kitu hata talent zote. For example, Nikikwambia sasa unitajie kama saizi by the time tunapiga show zetu 20 tuseme, si ndio?
Yeah. Yes.
Tutawapigia shughuli mtati.
Tutapiga shughuli. Shughuli ndio inaanza baba.
By the time tunapigia show 20, si tukiambiwa ataje show tatu moto, si wata struggle.
Wata struggle mbaya sana. I'm just trying to say ndio watu wapate kitu memorable. Unaona, for example, tukisema ngoma One Love, kila mtu anajua ni ngoma ya Bob Marley.
But naelewa sasa.
But Bob Marley ni jamaa mwenye alikaa kwa industry miaka mingi sana. Na zile ngoma zake unaweza taja ni 10, 10 na ta. I'm trying to say kupata hit yenye kila mtu anaweza ijua pa within a second ni ngumu sana.
Ni ngumu. Ni ngumu.
It's the same with comedy. Kabla upate joke yenye utakumbuka forever pia ni ngumu. Ni niseme creation work. This is creation work.
Mimi naitanga timeless. Timeless music.
Kitu timeless ni ngumu sana. So tusichukulie kila kitu rahisi. So Ngesh angefaa kujua walikuwa na hit moja hiyo, zinaitwa Waru za Nyandarua, Kaveve Kazoze.
Kaveve Kazoze.
So wangekaa chini watry kutengeneza pia kitu kingine kama hiyo ama yenye inakaribia. Unajua si huwezi tengeneza kitu yenye kama ile ulitengeneza, but yenye inakaribia. Alafu sisi kama mafans tungeona hiyo effort tuendelee kuwa inu. Lakini sasa walikuja hata sijui aliendaga wapi, zile news nilianza kuona news zake ni sijui yako kwa Madrid, nilianza kuona vitu zingine hata sielewi.
Okay. Unakumbuka last week tukiongea tukisema story ya hunger.
Aha.
Like hao ni watu wako njaa ama wameshiba. Juu nikisema wameshiba ni unajua of course for example kitu kama hii ni refu, so hii in terms of kubamba kuna mse atasema nimembamba, kuna mtu atasema umembamba.
Aha. Umembo ya.
But ngoma nimembo kabisa, hata hataki kuniona, we acha mchezo. Alafu sasa kuna ngoma kama ya Ngesh ya dakika 3 enye hii ngoma ukiangalia clearly kuna mtu mwenye anabeba wasi.
Yeah.
Kama BN ukweli si alikuwa amebeba Sauti Sol. Wacheki.
Ah, hiyo story inakuwa serious, kuna watu huichukulia personal, wasa wacha nikulia.
Personal we acha mambo emotions. Ile tu kweli, ile tu kweli. Hata BN penye yako anajishika make hivi anasikia hizi ni mzito kuliko za Chimano. Si ni ukweli?
Chimano.
Acha acha acha.
Chimano.
Acha acha acha. Acha story ya Chimano. Atakuge nini ito aje license ama itango aje.
Watanisu.
Wacha yeye atakusu. Utasikia umekaa tu hivi anakuge kama amekupita ama okay, wacha anaku.
Nimepatiwa kileta. Nimepatiwa kileta, nimeambiwa that is not comedy. But wacha tuseme hivi, kila band inakuanga na star.
So hiyo ndio
Kila band, hatuwezi kataa.
of course iko na star.
Kila band, hata utaje yenye si Sauti Sol, utaje band tu ingine hapa Kenya, utapata kuna mtu mmoja anajulikana zaidi. Hata useme for example, acha tupatie an example na Elani, si unawajua?
We kwani nikuulize tao ukisimamisha mtu mwenye ndio maana we unamaanisha nini ati BN sio star kwa hiyo show? Chimano wakati alisikia wanawachana, Obazenga si alianza wasiwasi. Like unajua BN ako na ile confidence ya anasikia ni kama mnamvuta.
Mi naweza another good example, Nyashinski unamjua? Unajua alikuwa part of a group.
Ile ilitangwa aje ile alipiganga competition ama
Kleptomaniacs. Kleptomaniacs. Kleptomaniacs from the word go kila mtu alijua Nyashinski ndio star. Na that's why ame survive.
ni kweli.
So BN ata survive after Sauti Sol.
Hao wengine
Unaona?
ata survive ama BN ana survive.
I'm just saying because sasa bado wako pamoja. Unajua Kleptomaniacs nayo walivunjika ile, you know.
Unajua acha nikushow.
Ile sasa wewe fanya mambo yako.
Kwani life inaenda mbele ama inaenda na nyuma?
Inaenda mbele.
Na sasa kama BN anapatana na Sauti Sol, wanapanga show. Okay, show ni vitu za kwenda mbele, but hatupigi shughuli ya kama kwani ngoma by the time BN na Sauti Sol sasa kama hawataitoa ngoma nyingine, jivyo sivyo ndio walisema.
Aha.
Kwani by the time wanafanya Soul Fest ya 60 kama watafika huko, si zile ngoma lazizi wangu we like hawafanyi
Zitakuwa zimechapa. BN atakuwa anapiga mambo yake.
so una get vile nasema si ana survive juu already hata after Sauti Sol juu ashawatoka.
Yeah. Yeah.
Mazio story ngori jo. Na hao wengine mbona wasi
Ah, inakuwaga hivyo, unajua ukiguzia, unajua hiyo story mimi sitakai kuiguzia sana. Ama ati oe, nani superstar, lakini mimi naweza sema Bien ame invest a lot more than the rest because hata ukiangalia kwa makolabo, unajua unaweza tell makolabo, wanafanya makolabo.
mi naye BN ni superstar. Yes.
Kuna moja alifanya na Darasa, wamfanya ngoma na Ninviri ama na amfanya na hiyo Soul Generation.
Haya. Acha tuite watu wengine wenye pia naonanga saa zingine sijui wako aje. Okay, si wote ukisikia pia mimi nikiongea mbaya kwa Kardinali. BN anapiga kigode, right? Wakadinali hata penye wako saizi most likely wako session, right?
Yeah.
BN kesho anajua anafaa aende studio, so BN ako na stylist. Kama saizi unaona vile nimevaa cargo pant. Kama BN magode zilimuonyesha lazima apige na hii cargo pant, isipokuja kesho stylist asipomletea hata piga, unacheki. So BN ni msee mwenye ako na hanga, lakini Wakadinali mimi naona kama wameshiba juu Bana, mafans wa Wakadinali sijui wanakuanga
Wakadinali manzee jo ni hip hop mzee. Hip hop ni rugged. Rugged ni ile design unakaa.
hivi tu, like umeamka hujabrush meno usha.
Rugged ni ile design unakaa. Unakaa ni kama uko homeless buda, lakini uko na do. Unajua kama vile siku hizi Justin Bieber anakaa.
Okay.
Ukimcheki baka wako na suruali nyingine baka boxer imeraruka lakini anatoka kwa range.
Niko acha nikushow. Right. Wakadinali ukiwatch nini, for example kama Subaru ya Mambaru. Si ni lazima tu Subaru ingekuwa juu ni Subaru ya Mambaru.
Yeah. Mm.
But Wakadinali ngoma kama Tamashani.
Mm. Mm.
Mbona wanaweza weka Tamashani kwa zizi la ng'ombe?
Mm.
Like unajua hiyo ngoma ikianza, creativity gani we, acha mchezo.
Mm. Creativity mzee.
Kama lazima hip hop ikuwe dhagari like vile unasema.
Eh.
So unasema nani?
Mm.
Kwani akina Kodak wanaiduaje?
Eh.
Si akina Kodak hawayuko mtaani.
Eh. Yes.
Like hao wako Kilimani, na wakiwa Kilimani wanashoot video kama za watu wako Kilima.
Mm. Buda wajua wase wa hip hop huwaga personal. Sana sasa kubonga story.
We bonga bana. We
But what I know about hip hop ni ati hip hop lazima ukuwe na hiyo gangster street credibility.
Kuwa nayo ukitoka Kilimani au ukitoka Kayole enda na hiyo ndio kitu nilikuwa na kushow imeokolea Octopizzo na Khaligraph.
Mm. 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 Eh. Mhm.
Sababu ama Bazenga ukiangalia Khaligraph akishoot Yego mpaka hiyo siku labda Khaligraph hakuwa amekula.
Eh.
Okay, alikuwa anapika chapo, labda alienda akaspin akaanza kudishi.
Eh.
Wacheki.
Buda, wacha nikurudishe nyuma kidogo. Khaligraph akai mtu anasikia ganja.
But tunaongelea ile hanga ya kuitaka, unacheki.
Oh, ile hanga ya kujaga eh. Eh.
Octopizzo kwani mpaka wa leo akina virusi mbaya.
Eh. Mm, eh.
Kwani wakwangu imemkasirikia juu yeye hata imali ilikuja alitoka mtaani.
Mm, eh. Eh.
Juu unajua mi nasema aje, God akikupea kitu.
Eh.
Si nilikwambia mimi tukipata maganji shughuli kwa best, mimi Johnny Walker, mimi Hennessy, toka mtaani.
Mm. Mm. Utatoka mtaa. Eh.
Mimi naona God akikupea alafu ukatae kutoka mtaani anaichukua.
Eh. God anaichukuaga.
For example, uje sikianga mtu alipatiwa gari, alafu mtu ako na gari, for example mtu ako na Mercedes.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Okay, sisemi ati saa nikipata Mercedes sitakuwa naenda kutembea Kayole ama kutembea kama mimi ni msee wa Gedho, kutembea Gedho juu huko lazima hata nijenge studio, like mimi ni mtu wangu wa Gedho, unacheki?
Mm. Aha. Mm. Mm.
Like nasema mtu ako na Mercedes unafanya nini nayo kwa local?
Mm.
God si anaona huyu ni mtu ako na mchezo.
Mm.
So, si ni ukweli?
Unajua hata madingo wataanza kuona ukiwa target. Unajua mahali kama pahali penye huko, mahali penye huko sasa Gedho.
Unamurikisha Katelo, big up.
Sisemi Gedho kuna insecurity.
Na pia
Nasema tu kuna mtu ukaa kuibi. So kuwe Gedho, wewe kama unapenda matimba.
kama wewe nimekuja hapa si
Unajua kuna timba origin na kuna imbo. Unajua timba origin ni pesa ngapi mzee? Utakohoa kitu kama 20K. Si ati ni pesa kidogo. So kuwe unachukua timba majuu. So timba yenye unavaa ni 20K. Dinge yenye una roll nayo ni mita kaa 4. Zile pombe unakunywa ni za bei kali. Simu uko na iPhone ni 15 sasa ama ni ngapi?
Tuko 16.
Tuko 16. Simu uko na iPhone kama 2 16 na uko Gedho ndani.
Unajua
Unataka kuniambia utakaa target?
Si unacheki.
Unataka kuniambia utakaa eje mu manzi inakaa tukim? Na kwa mfuko pia hautembei bila kuanzia ngiriku.
Na juu sasa
Hautakaa target.
okay, unajua si tulisema God akikupatia kitu alafu unaona kama unacheza nayo, anaichukua. Unajua kulingana na mimi views zangu za God zi kuanga zile za mimi, hata usikii siwezi kuambia the last time nilipiga magoti nikaambia God nifanyie hii. But sasa mimi nikisikiza mangoma, okay, mimi ni msapiri, acha nimurikishe watu wacheki. Kuna umeanza tribalism hizi ni gani wewe Gen Z?
Siku hizi kwanza kuna hizo story mbaya.
Sasa kama okay, but nasikizanga ngoma zote, hata hii mwaka nitaenda Korom Festival huko LD.
Aha. Aha.
Sasa ukiangalia, so mimi nisemanga, nimekwambia sio mbangi, nikisikiza ngoma gospel niko zile za na line nayo naimba.
Mm. Mm. Eh. Eh.
So God penye yako juu pia yeye ndio alinipatia hii akili na mimi ni msharp.
Aha. Eh.
So yeye pia ni msharp kwa zile za umse ananiomba.
Mm. Mm.
Unacheki?
Mm.
Na ndio maana sipendi wale watu wa kumurikisha maombi.
Mm.
Bana mtu amekuombea in tongues na uko kando yake, sasa unaanza kushangaa kwani God anaona kama huyu jamaa ni ombi ama ni aje?
Unajua pia watu wameokoka wanakuwa na fake it till you make it.
So unacheki so nikikam kwa vile naangalia God.
Eh. Mm. Mm. Mm.
So mimi husema God ni wasee.
Mm.
So kama vile tuko na wewe hapa, wewe ni God kidesign yako.
Yeah. Yangu. Yeah. Mm.
So yeye penye yako alifanya kazi ya kutushikanisha.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo itakaa mbaya. Kupatana imekaa ndoa.
So, ulikuwa unaniambia watu wanaombaga pa pa pa.
Unacheki?
Watu wanaomba pa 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 pa,
Mazi. Pole pole man. Ase bana, mtu ameomba mpaka unashangaa kwani he speaking in tongues.
eh? Eh?
Tongues haichoki. Bana, tongues umefanyisha tongues kazi bana. Kwanza kama mapasta, okay, acha tukiwa hapo kwa church.
Eh. Mm.
Kuna mapasta wenyewe unaona kama sisi tunabonga like tumechill.
Mm. Mm. Mm.
Hii nasema inatoka wapi?
Mm.
Alex tu tuongeleshe tu.
Hiyo inatoka mahali penye. Yani at the end of the day unajua ni acting unajua.
Mimi naona watu wanatupigia makelele na ndio maana mimi siendangi church. Hiyo ndio reason yangu.
Kama hujaijuaga mapasta waga wana act basi uko nyuma kidogo because juu ni acting pia unajua pia As in when it comes to religion, unajua religion is a big business, bro.
Yes. Na hiyo Na hiyo inafika after how long?
Eh? Hiyo.
Hiyo after how long?
After every sentence.
Guy, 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 guy. Bana, unajua mi sipendi unajua mimi, acha nikwambie kitu napenda kwa church.
Eh?
Hata time nilikuanga CU high school.
Eh.
Nilikuanga naendanga tu time ya entertainment.
Eh.
Time tu entertainment peke yake. Pia unajua kuna hizi worship songs zingine, for example mimi church za Kilimani siwezi enda. Juu hizo ni zile za God is good to me.
Eh.
God is good to me.
Oh, utambui wa gari.
God is good. Na mimi hapa kando nikikuja na God.
Watu wanakucheki.
Kwani Strathmore ukienda kusema Jesus, sasa Jesus Christ.
Ai, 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 ai. Jesus Christ, yeah. Ah, unajua kuna hiyo accent inakuga ya majuu yenye mapasta waga wanaipick up.
Jesus Christ.
Unajua ndio at least wale watu wako uptown waone this guy is one of us. Unajua watu wako uptown wamezoea kizungu, unajua wanabongaga hivyo, wanaongeaga ka kizungu fulani. They have to.
But hizo church hata msee kama Mr. T napenda vibes zake.
Eh.
Si nimesha kushow hiyo nitanga kupigia watu makelele. Nasikia yeye pia anapigianga. Although kama si unaona unachekisho yetu sinaenda hivi.
Yeah.
Kuna place imechangamka, kuna place imechill.
Yeah, tunaenda tuku.
But usipigie watu kelele like nasema kaza akachukua akamwambia tuambie akachukua akaambia Musa. Like Mr. T si ni msanii za preach tu kama si ni msanii wa mtaani.
Ni mtu wa mtaani.
Venye tunabonga.
Mr. T waga preach hivyo, unajua sijasikia akipreach.
Mazee. Mr. T ameanza kupigia watu makelele. Unajua hiyo ni kupreach kupigia watu makelele, utamsikia akisema niko na mademonic sijui ni. Mademoni, tuachane hiyo story.
Ai, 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 ai. Haina mambo, lakini tukimalizia tumalizie na siasa, tumalizie na siasa.
Au tumalizie.
Kulikuwa na kamazishi ambako kalikuwa juzi. Kamazishi Kenya Rao alikuwa hizo maeria. Vile Rao alikuwa hizo maeria, kuna jamaa fulani myang. Hii ndio kitu, wacha niseme kuna kitu moja haikunifurahisha.
Nani?
Because kuna maspeech mingi sana zenye ziliongelelewa. Sifuna aliongea akasema of course hata support Ruto, unajua hata Ruto huku na huku. Sifuna mimi naona ni mwere mwenye anafanyia Raila job. Hakuna vile unaweza ni convince, unaweza kuwa sababu if you don't want something you don't want.
Acha nikushow. Unaona ule aya,
Unajua, wacha tukue honest, if you don't want something you don't want.
that
Hauwezi kuwa ati uko mahali and then unaweka sura ya huzuni ati kutuonesha ile I was not supposed to be there. Si wewe, kwani wewe ni mtoto?
ndio nakuchapia, ndio nakuchapia mse kama Sifuna, si tulisema ni mse anafungua mdomo like Sifuna siku yenye atatolewa SG wa ODM.
Jemo wewe ni mtoi? Eh? Eh. Eh.
Siku atatolewa SG wa ODM. Na ndio maana hawezi afford kumlose. Juu anajua yeye siku atamchuja, atadeclare publicly na support Ruto, kwani ataenda side ya wananchi.
Eh.
Sasa side ya wananchi kulingana na sisi ni kwa kina Gachagua.
Yes.
Na sasa Gachagua anajua kubonga. Like Gachagua kibonga unasikia anafungua mdomo, wanapigana hii vita.
Yes. Uh-huh.
Na ndio maana Ruto anaogopa. Kwani Ruto ana wasiwasi na Rao. Juu Rao hajui kubonga. Rao tu wasa wamemkufia tu like baba akiongea na hata sijui anaongea.
Ah, Rao unajua. Rao kuna ile organic fan base. Yeah, organic fan base.
Ndio hiyo organic fan base.
And then unajua pia kuna experience yes, many years. Kuna generations like tuseme like two generations zimekuwa na Rao. Yeah.
But hii ya kujijengea yake ni organic. Okay, pia yeye alijenga. But hii ya kujijengea, lazima ujue kubonga.
Lazima ujue kubonga na siasa zile tumefika baba. Tumefika siasa za first world. Zile biashara ati unafikiria tutakuwa MP for 20 years. Hizo hizo sahau.
Ni unakuja kama umeondokea.
Unakuja kama umeondokea. Na hiyo iko na one big advantage. Inamaanisha tunaweza kutupa ndani because jamaa mpiga 20 years, you have enough time to cover your
Mtu kama nani? Mtu kama Trump. Si Trump hata juzi ile interview yake imetrend na nani, na ule president wa Ukraine, ule comedian pia.
Yeah, Zelensky.
Unacheki. Si ni juu Trump like anabonga unasikia like
Na alikuwa na mzima anamwambia we have given you money 350 billion US dollars for your war.
ati
Mtu ameonyesha faida yetu ni
saizi Mungu tu pekee ndiye ako na harusi ya kusema you are nothing without me.
Yes, lakini Trump alisema.
Sasa you are nothing.
Trump aliambia huyu jamaa.
You have no alafu Trump sijui kinaongea, but Trump you have no cards to play. Unaweza haki accent yake. Naonanga wase wanajaribingi but hawaipatangi.
Siwezi haki yake. Hawaipatagi.
Vile ka ubonga.
Ndai train ya vizuri. But najua yeye akisema America,
Kana alafu kauka kako maji. Make America great again. Ako ka jamani kana nonsense. So lazima ukuwe controversial, usiogope kutoa maoni.
No, Yeah, and then Trump, unajua mimi, let me say Trump nimemwatch for a long time because Trump ametoka from entertainment. Unaona?
Kwani hata huyo president mwingine si nimesema ni comedian hata yeye.
Zelensky unajua tuko tunamjua, hakuwa worldwide. Unajua Trump alikuwa worldwide. Trump tulikuwa tunamwatch ile time tulikuwa na ma DS.
World
Ile time DS ilikuwa na like 50, like 100 channels.
By your time Trump
Alikuwa na Apprentice, alikuwa na television show yenye alikuwa na Apprentice.
ilikuwa itwa
Trump ni television star, umezee buda. Show imerun for many years on TV mzee. Trump nakwambia From the time he was young, unajua Apprentice sijui mela.
akiwa how old? Sasa yeye akiwa young, mimi Rapcha.
Wacha niseme akiwa young, unajua Trump ni wale budake alikuwa millionaire and then wale majamaa wanakuga millionaire hawawachiliangi watoi mapema.
Kama mimi niko young saa hizi. Guy, Trump ni talent imemfikisha hapo.
So yeye Trump alikuwa nini?
Talent. Basi talent ni mzito.
Trump alikuwa ana role na Trump alikuwa manager wa Tyson. Unajua he was in entertainment for a long time.
Ai.
Tyson, ile time Trump alikuwa na run, alisema Trump was a good manager to me. Alikuwa as in games za Tyson zinachezewa kwa hoteli zake because hoteli zake, he was an entertainer from the word go.
Ai.
So huwezi mbeat na mdo.
Ndio maana kiubamba saa hizi. Jua ukisikia kikibonga si kinaongea tu mbaya shit.
Like 15 years before Trump ran for president, kulikuwa na the roast of Donald. By the way, unaweza check out one of the funniest roast, the roast of Donald Trump. Hiyo time Melania alikuwa poko wa ukweli. Unajua hata alikam No.
Kwani saa hizi poko. Once a poko, always a poko.
Nasema alikuwa stripper. Wacha nisiseme, wacha niseme stripper.
Okay, ako kamekupita.
Wacha niseme stripper.
Like nasema once a poko, always a poko kama ringtone. Okay, wacha hapo. Tuendelee. Ati alikuwa stripper.
Yes.
Wallahi.
Alikuwa stripper. So hiyo time aliingia mpaka na yeye. Aliingia mpaka na mastripper. He was an entertainer. Aliingia vile akina aliingia kwa hiyo show the same way Bien anaweza ingia. The same way Eric Omondi anaweza ingia. The same way Crazy Kennar anaweza ingia as an entertainer with flair, uko na ndae. Trump amekuwa mpaka kwa reso. What are you talking about, mzee? Amekuwa mpaka kwa reso. So Trump is an no.
Akipigana. Oh.
Hizo ma hype. Zile what are you going to do? And then John ilikuwa ni John Cena ama ilikuwa si John Cena.
Oh.
Ilikuwa ni a guy called Stone Cold. Siko unajua jamaa kama huyo.
Na vile nimewatch Reso KBC nikiwa mdogo.
Mpaka Stone Cold akitaka kumuokota, lakini sasa since unajua ni jamaa ako 80, so tunaongelea mambo ya kitambo.
Sijai muona. Oh, yes. Ndio maana nashangaa wewe unajua uko 40, so wewe lazima ungejua. Sasa mimi hizo mambo nasikia na wewe.
So Trump amekuwa kwa entertainment for a long, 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 long time. Trump ametukanwa mpaka sasa hakuna kitu unaweza sema that's why unaonanga akijalingi. Ukijaribu kusema ati Trump is lying, ako like, oh, unaniambia nini?
Kisii Entertainment ni uongo.
Ati Trump is a racist, wewe unaniambia aliambiwa hivyo kitambo, aliambiwa hivyo kitambo kitambo sana.
Ashamaliza.
So back to the story yenye tulikuwa tunaongelelea ya Rao, alikuwa kwa mazishi. Unajua akasema kuna kitu moja alisema yenye mimi haikuni nice.
Okay, hiyo speech nilisikiza tu to snippet, niambie.
Alisema ilikuwa kwa hata Standard waliweka kwa headline. Alisema alisaidia Ruto serikali yake sababu isipinduliwe na majeshi. Unajua military coup. Ati I saved Ruto from a military coup.
Sasa
Na hiyo kitu anasema kama ametoka kufanya MOU. So unaona mambo inafuatana. Ametoka kufanya MOU. Before atoke kufanya MOU alikuwa ameanza kubonga na Ruto after protests za Gen Z.
niko na swali.
Za Gen Z.
Saa hizi nikuandikie is Raila in the government? 20 marks, discuss. Si utaandika mpaka uitishe ingine. Nipe pepa ingine.
Ndaandika mpaka niitishe ingine because niko na macho na naona vile anadu.
Juu jamaa. Na yeye sasa nadhani watu hawaoni.
Anafikiria watu hawaoni na anafikiria sisi ni wajinga na anacheza game ingine ya kipumbavu yenye amecheza for a long time. Unajua for a long time Rao amekuwa akiingia kwa gava, ana hustle do ya kusimama president, anakuja anasimama hiyo do president akiwaambia huyu jamaa ni mbaya na ako na corruption, lakini ganji yote yenye ampata ya kurun for president imetoka from the same government yenye anasema ni mbaya. So the first thing alido after history ya Majenzi ni kutupa mraia yake. Unaona? Huwezi niambia ati Joho is an expert. Mi si ng'ombe bro. Unajua?
Expert wa.
Alisema ati alipatia Ruto experts. Unajua huwezi niambia Joho is a sycophant. Unajua kuna tofauti.
Unacheki.
Joho is a sycophant. Ule jamaa mwenye ako hapo sababu Raila amemwambia akae hata ajui mining nini.
Kwani Junet si ashai make video akisema, I think alikuwa bunge.
Unaona?
I think sijui nani alikuwa anapigwa, alafu sasa wa ile chama ingine. So unajua hao sasa alisema si tunafuatanga baba kama ng'ombe.
Ndio hiyo. Na unafuataga kama ng'ombe, si ati ni ujinga ama ni nini.
Like hiyo design. Unajua ukiangalia mseka Joho, hata yeye mwenyewe anajua hakuna kitu anadu. But yeye ndio maana hafanyi kazi, ako na TikTok account, ataenda record ndevu.
Hakuna kitu anadu.
Sasa ata make video tutakuwa zile za check your cat, check hizo magari, check.
Yeah. Bas. Na unajua ni generation ya vitu Hii ni generation ya tukikuona na mandai, you know how it goes. Ni kama hii forex trading, I don't know what. Ama maboy wanatokea na maudi manini. So mavijana wadogo wanaona this is the life. Every young man wants that life. Magari, unajua, madem, pombe za every.
Madem.
So akitokea hivyo anachezea mavijana, tunasahau yeye ni CS. Unaona? Yeye ni CS, stories za mining na nini nini. Nilikuwa natry tu kusema Rao alileta watu wake. So what does it mean? Huyu jamaa, where do you think, ukijiuliza, do you think Joho can answer to Ruto? Ukijiuliza tu, as in Ruto anaweza mpigia simu, kuja kwa ofisi yangu saa hii unipatie report ya mining. He can't do that.
Unajua, na ndio maana Ruto mwenyewe kwanza, unajua Ruto si duanzi hata dakika moja. Ruto ni wale wasee wanajuanga, unacheki daro huko hivyo nini, ukiwa chuo kuna tule tuboy tulikuwa tunajuanga vitu like pepa ya mbao ukimpa.
Yeah.
Sasa Ruto tukimpatia pepa ya mbao, huyo jamaa si most likely kitapata 90. 90 ama anguke apate 80, which bado ni fiti.
Yes. Yes.
So yeye anajua kila kitu kwa gava, na ndio maana unasikia Gachagua akisema this is a one man show.
Yes.
Sasa Joho ataenda kunyolewa saa ngapi? Ruto ampigie.
Na wale mashore yao kati atakatia saa ngapi?
We.
I'm just trying to say,
Unacha ndio hiyo sasa, ndio hiyo.
Raila is in government, but anajua ameblunder because huwezi fanya one trick four times.
You can lie to people but you cannot lie to people.
Unajua? Yeah, all the time. Trick ya kwanza siku ya Moi hatukuwa tunamezea. Tulimsifu baba. Mimi nilikuwa young. Mimi nilikuwa young, mwanzi nilikuwa naona huyu jamaa ni genius.
Wallahi.
Mwanzi ameingia kwa gava, amesambaratisha, and then ametoka, manzi akatoka na kila mtu, and then akakuja akarana akaangusha uwezo, manzi naona ni genius. And then ikaingia ya Obako.
But hiyo game ni ngori. Rada.
So mimi nakumbuka nilifanyaga stand up ya kwanza hiyo time. Juu nilianza kujiuliza, okay, it doesn't make sense. It doesn't make sense because wewe ulituambia Obako ako sawa. How comes umekatia na yeye na unatuambia now you have another team to remove this guy? Na mimi Obako nilikuwa naona anafanya job because within 100 days kulikuwa na free primary education. Si kama Ruto, unajua Obako hakuwa kama Ruto. Unajua Ruto you can tell us that. Lakini mimi nilikuwa among the millennials wenye walianza kutoka Rao hiyo time.
Wewe unakuanga millennials ama Gen X wewe?
Azizi millennial. Ni millennial.
40.
Yeah, ni millennial.
Oh, mimi nadhani kwa ile ingine akina Oparanya huko.
Millennial zizi, ni millennial. Azizi hapana. So mimi nilikuwa among the first millennial kusema huyu jamaa hii kitu alifanya last time na iko sawa.
Hey, na hii mguu yangu ni safi. Hii show itatembea. Twende.
And then akafanya tena na Uhunye. So hapo nika confirm huyu jamaa ni conman. By the time anakuja kushikana na Uhunye 2018, niliambia kila mtu huyu jamaa ni koni because ameshikana na Maorezo wanga.
Unajua saa hizi kuna watu bado hawajaamini.
So saa hii maGen Z wanaweza hawajaamini because ako ndani ya gava lakini anajifanya hayuko
Ndio nasema kuna wasee hawaoni. Hiyo ndio kitu yenye unasema uliona na time ya Kibaki. Like ulikusha discover huyu jamaa ni mkora.
Huyu jamaa, for example, kama wewe unafanyaga review yako, si ndio?
Wacheki. Saa hizi
Unaweza sema kitu useme nimeona, kama kuna kitu umetoka kusema sasa nikakwambia sijaona.
Unajua patterns don't lie.
Patterns unaweza sema Gwethe umeniambia umekuwa ukiwa cheki because unajua wewe ni mtu wao, so umewacheki for some time. So analysis yako inaweza kuwa accurate kimpango. So mimi nilikuwa nafuata Rao sana. So vile alishikana na Obako nili automatically
Okay. Unacheki. Sasa bado kuna wase wenye hawaja nini. Like hiyo unaona vile like hivyo.
hawajamuona vile yuko.
Unaona whatever tumediscuss kutoka time tulianza kuongelea Rao. Usikisa inafaa kuonyesha msee like yeye ni mkora, like mkora yani hiyo con man, unacheki?
Yeah, because unajua mi wacha niseme, wacha nikuwe honest. Kama angekam hiyo time ya mimi my opinion, I'm being honest. Unajua I'm being very very honest. Kama hiyo time ya Gen Z, Raila is a guy who has very young people following him. For example, like Babu Owino, hata angetaka watoi wake Raila Junior au ni watu wenye wanaweza bonga lugha ya ma Gen Z. So hiyo time mimi kama nikaulizwa, ingekuwa time ya kusema mimi hii mambo since ni ya vijana siwezi, lakini kwa chama yangu kuna vijana wadogo kama Sifuna ama Babu Owino, nimewaacha waende angalau wa mingle na ma Gen Z, they know their issues, watanilete ripoti.
Oh yeah.
Si unakumbuka siku ya kwanza alisema ma Gen Z walimwambia kae kando. Unakumbuka hiyo video?
Kale kadem kwanza.
Na akuchukua hiyo route. Yeye alingoja tu watu wa dedi. And then Ruto akatetemeka because time ya Obako pia Obako alitetemeka. The same same. Watu walidedi, Obako akatetemeka, akaanza kuona I'm losing the country.
So mtu yoyote mwenye as in akaanza kuleta politicians wote pamoja mpaka maadui. The same thing Ruto is doing, unajua? Juu unaona nyewe wase wana dedi, sasa ndadu nini, mimi ndio kinara.
Acha tu akam.
The same thing tu na time ya Uhunye.
So
Kulikuwa na msukasuko, so Buda akatumia Uhunye. Hii time ya Ruto msukasuko, the same thing. So me, I know the pattern and I know hata sahi Sifuna akiwa Urezo is going to do the same thing.
na
Unaona, eh?
nikuulize mtu kama nani, hata Gachagua pia. Nikuulize mtu kama Rao, kama yeye ndiye ana shake, mbona yeye aingii vile hizi shakiwa? Si kwa hizo stories zote ina confirm yeye ni mzii.
Yeye ni mzii, yeye ni mzii.
So mbona yeye sasa asiingie, ikuwe sasa ni yeye kama Traore, like huko si mtu akijaribu upuzi ni Sayuni.
Hiyo speech wewe hukusikiza? Kwa hiyo speech alisema ati ameshinda akanyang'anywa.
Nani anaweza shinda mtu mzii?
Eh?
Juu pia sasa historia ya uzii.
Because hata hii ya Ruto, of course kama ingekuwa ni kunyang'anyana, Ruto ange win. Because Ruto is not an experienced presidential candidate. Raila alikuwa amerun 5 times before Ruto run even once, unaona?
Once.
So kama kuna mtu wa kunyang'anyana, of course ingekuwa ni Rao angemnyang'a.
Ai, sasa nani sasa si saizi ingekuwa nani?
Eh?
Kwani hiyo siku si ilifaa Ruto amake press conference akilia? Akisema, si unajua ngapi pia akiamua kulia.
Huyo jamaa ulia mzee.
Si unacheki vile alikacheza kwa church.
Alianga hebu na nakacheza.
Sasa bibi yake ako hapa amemshika hapa hivi tu. Uanga mbaya. So ukiangalia msee kama baba. Baba ni msee anafaa atangaze msimamo.
Atangaze msimamo, alafu unajua time is up, bro. Time unajua time ikikuwa up, bro,
Baba, unaona hapo kwa time alikuwa anaambia wasee aje jana, live in the moment, like 2027 ni mbali. So nikimsikiza hivyo niko zile za huyu Bazenga anataka ifikie time fulani sasa amtoke, of course, si ndio? So anasema muishi ishi leo kesho 2026 ni mtoke.
Hiyo oh, wacha niambie watu sasa vile kutaenda. Mimi nakuambia ukweli wa mambo because hii ni kitu yenye Raila atadu. There's no genius here. Raila atafanya hivi, ataingia pale. Amepata watu wanne, ameshaandikiana.
Ashaingia.
Hiyo kuandikiana, ameandikiana na maorezo wengine watatu. Huyu ni wanne. So hiyo kuandikiana ni nonsense.
Kidogo kidogo. Hapo kwa kuandikiana, eke ni nonsense hata whatever walikuja kutusomea hizo points zao 10. Hawa say the real deal ya ndakupatia Ministry of Labor. Hiyo si walisign mahali
Hiyo walisaini mahali na ndio maana aliandika.
na hiyo sasa ndio deal. Like sasa hiyo si ndio deal. Hii wanatusomea ni upuzi.
Hiyo sasa ndio dili.
Ati abductions.
Lakini sasa akishaingia pale, si ako na watu wanne. You know when four people walk away from a government, it looks like the government is trembling. Unajua?
Atago, yeah.
So before he does that, this is what Raila is going to do. Na nataka uangalie, uchukue kalamu na karatasi because amefanya hii na Moi, amefanya hii na Kibaki, amefanya hii na yeye na Uhunye, of course hakudo because Uhunye alimsupport for presidency.
Unye.
So ilikuwa different from but na wengine alido because hawakumsupport for
Oh. But pia okay, but pia Unye kumfanyia hivyo juu Unye ilikuwa term yake ya mwisho.
Term yake ya mwisho. So ata unaona Kimani Ichung'wah, the diehards wa Ruto atawangoa. Hivyo ndio atadu. Hivyo ndio amekuwa akidu. So akishangoa diehards atangoa, akiweza kungoa Sudi atamngoa, akiweza kungoa Faruk atamngoa, akiweza kungoa Ichung'wah.
So kung'oa unamaanisha like kuwatoa kwa zile machama wako ama
Zi. Sasa
kama majority leader Ichung'wah atolewe wake.
sikuambia tu Ruto we are in a partnership and I can't work with this guy. End of conversation.
Mzee ni cool.
So if you don't follow what I am telling you, I'm just going to walk out from the government. So Ruto ako mahali pabaya. Rao akimwambia hivyo is going to follow.
Wacha nikuulize.
Whether anataka ama hata, because at this moment Rao akasema anatoka, ita complicate Ruto sana because ataonekana illegitimate. As in hakuna mtoto mmoja kwa hii Kenya na msapo.
Saizi Kimani Ichung'wah akiweza toka si direct ni mpaka wa Munyoro.
Huyu akitoka, what politics ni perception. So akitoka watu wataona Ruto ame lose one good soldier. Sudi akitoka, the way wananchi wanaiangalia wataona ame lose another. So and then sasa Rao atakuja kutoka mwisho.
Juu lazima atatoka.
Na wakina Joho, wakina Oparanya watakam Uhuru Park. It is something he has done for a million times. Watakuja Uhuru Park, afanye mkutano, aanze kuambia vijana, nilijaribu kuambia Ruto hivi akakataa kufuata. Sasa nimeamua mimi mwenyewe kukaa.
Sasa tuweke tufanye.
As in, is something, it's boring.
Hakuna genius hapo.
It is boring na amefanya mara mob. Na hivyo ndiye atadu na watu wamechoka because all this time anakula kwa huyu jamaa anasema ni mbaya. So Wakenya wanasema hiyo rubbish bro. We are tired.
We are tired.
Tunataka clean politics. Where Jemo unasema ni aje? I am running on the government side. Unajua? Mimi niko side ya UDA. Kama ni UDA ni run and then mimi nakuja najitolea nasema niko side ya upinzani. So nikichaguliwa kwa upinzani, I go for 5 years in the opposition. Unajua? In the opposition, checking the government so that side ya lakini sasa yeye hachezi siasa kama hizo. Anacheza siasa za tu enjoy wase and then tuingia kwa gava. And then sasa hakuna opposition. So tuwaibie sisi wote. So gava kama ni ya kuiba, Yeye pia unajua lazima apewe. Wewe utakuwa na MOU na mtu mwenye anasanya na akupati.
Si unapiga makelele. Kwanza si kuna story ati Sakaja anampiganga mita 200 kila mwezi. Ni kila mwezi ama ni kila siku?
As in wacha mimi niseme tu tumechoka na siasa za bazenga.
Hivyo like iko. Aya, story.
Siasa za kifalafala zile za kukula na mtu and then unamtoka last minute, and then ukimtoka last minute. For example, kama saa hii there's something nilikuwa nimepredict na ndairudia hapa hivi.
Wase
Rao atatoka Ruto after IEBC imeformiwa.
lazima.
Hiyo IEBC itaformiwa na input yake. Unaona? Yeye ndiye atakuwa ameweka wale mamjamaa pale. So akilose, ana lose kama anajua ni nini ina happen. Na hizo zingine zote zimekuwa hiyo design.
Na sasa yeye so anaraningi akijua ata lose.
Unaona? Juu akina Chebukati, Unye akiweka walikuwa na nani?
Walikuwa na?
Si walikuwa na Ubazenga, si walikuwa
Oh, aya. Alikuwa morio wake. Na mbona hakuenda mazishi?
wale mamorio wengine wenye walikuwa kitambo walikuwa ni mamorio wako pamoja. Unaona, ni mamorio wako pamoja. Wakishakuwa pamoja wanakuja kujifanyisha ati wamekatisia, as in ni siasa za kitoi, na Wakenya wengi manze wamekuja kujam because kama you are an opposition leader, tuambie what the government is doing wrong.
Wamejam. Back kwa opposition.
What is the government doing wrong?
Aya tu.
Unatuambia ni aje? Ukituambia tungoje 2027 na umekuwa ukifanya kazi ya opposition, tutakuchagua.
Tutakuchagua.
Because tutasema Ruto alisema hii kwa manifesto hajafa. Haya, si tulisema hii kwa manifesto tunaweza fanya.
Haijafanya.
As in kuwa tu opposition leader. Wacha kukimbia kwa gavana, unakimbia kudu nini?
Aya, tukifunga sasa ile tulisema tunamalizia, lakini sasa tumalizie, malizie, malizie.
Tunamalizia. Tumalizie, malizie.
38 goons hao wenye wameshikwa now that hata wako tu kwa stories za baba na Ruto. Unajua wengi kwa, na, okay, si tribalism tumeanza, but tunaongea ukweli. Ukiangalia wengi ni Omondi, Otieno, okay kuna Wasapere, but Otieno, Omondi, huyu huyu huyu.
Aha.
So ile tu in one minute, kulingana na wewe, leadership yake ikiweza ingia, Wajaka watasumbua?
Mi siangaliagi hivyo. Mi najua Rao, wacha nikuwe honest.
Okay.
Mi Rao hata nimemvotia. Rao sijai muangalia on the angles of tribe. Rao mumwangalia on the angles of nini, a national political party. Because unajua kuna vitu zenye ameachieve zenye lazima tu accept.
Ni ukweli.
Kutoka ile time KANU ilikuwa national party. So ODM is the next national party because hizi zingine zote hazija survive. Obako alichaguliwa na PNU.
Nikuulize
PNU died, unaona. Uhuru alichaguliwa na TNA. TNA died. Hao ni maorezo wawi. Na hii time yote Raila ame maintain ODM.
ODM?
So ODM imekuja ikakuwa na Waluya, Wajaluo, watu wa Coast.
But wale wanaona wanajichuja. So swali, okay, swali yangu yenye, oh.
I was saying before sasa hizi ngori zikuje, like 5 years ago ODM was like a national, but to be honest ilikuwa ukienda kwa Wataita kuna mtu wa ODM, ukienda kwa Wajaluo kuna mtu wa ODM, ukienda kwa Waluya kuna watu. In fact hata ukienda kwa Wasapere kuna majamaa walikuwa ODM, unaona.
Kuna watu si wako.
So kukuwa a national leader, kukuwa na a national party hivyo and then una behave ni kama wewe ni broker, ni wrong. Afadhali ukuwe na chama kama ya Moses Kuria, Tea Party.
Ya mboka. Watu wanajua hii ni ya mboka.
Ya mboka. Si tutajua ukisaini na Ruto, hiyo ni mboka, hiyo ni mboka.
Hii ni mboka, Lakini sasa huyu anakaa kama mtu mzuri but
Unakuja kama mtu mzuri, this is a democratic party, Orange
like so party yako ni zile ideologies unafaa kuwa zina nini, azipelekani, si ndio?
Hazipelekani. So tukimalizia malizia ningesema mimi siangaliagi Rao as a tribal leader, namwangaliaga as a party leader, party yenye ilikuwa na potential ya kuchange nchi.
Okay.
Because unajua ku make party popular is very difficult, bro.
Okay, ya mwisho. Haya, okay, hiyo party sasa penye iko si rahisi. Ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho sasa. Past tuseme baba atakuwa na yeye miaka zingine chwani. Si yako 79. So mimi sitaki kusema miaka 2 kesho apatikane hayuko, ikuwe ni mimi.
Aya, watu wakueje mazee, mdomo yako ni mbaya.
So acha niseme chwani, niseme tu chwani juu niko sure hatafikisha miaka 129, ni ngumu.
Yeah.
Unacheki. ODM ita survive past year.
I survive because ameshaiharibu. Watu wameona ni chama ya mboka. Hiyo ndio kitu inanibona yeye.
Mtu afungue kibanda kama Moses Kuria.
Hiyo ndio kitu inanibona. Hata saa hii uende utuambie ODM ina do ABCD, tutakuwa ODM kwa sasa kwa muungano na UDA, na si ndio zinatuua. ODM ilikuwa kwa muungano na Unye, ODM ilikuwa kwa muungano na Obako. So
Chama kama ya Musalia Mudavadi si ni ya mboka, hata aliifunga. Like hii chama anafungua anajua hakuna mahali anaweza enda nayo.
Afadhali afanye hivyo. Ndio sasa kama wananchi tukae tukijua tutasupport chama.
Hatuna mtu anatupigania. Shida sana ni kujifanya hivyo, but
Unajifanya ati wewe ni democracy nini nini, and then all the time Rao anabonga stories za past. Kwame Nkrumah alifanya hivi.
detention. Sasa hiyo detention kwani sisi ndio tulimpeleka?
Juzi hapo nimemwona kwa mazishi anasema ati anaanza kusema unajua kulikuwa na register sijui ya Kivuitu.
Si alikuwa mboka.
Buda, wewe unajua Kivuitu ni nani?
Najua tu alikuwa IEBC.
So nikianza kuambia register ya huyo jamaa inakuhusu na nini?
Like
I want, you know, mimi I want a leader who is going to tell Gen Z about their future, not about the past that they don't know.
in as much as pia the past inafaa ku guide the future, Ama leaders wetu ni backward.
Past inafaa kuwa reference. Haifai kuwa stories za daily.
Ndio nasema hiyo reference sasa kuiguide hivyo. Si ati daily, like si ati hivi hivi. Na unajua hiyo ndio kitu yenye Ruto sasa yeye ndio mkora ule mzii, na I think anatufungia hapa, si ndio? Ama iko parting shot.
Yeah. Tufungie tu hapo hapo.
Ruto ni mkora juu yeye hapa semi mambo ya future, tutatenga, tutaweka, tutafanya, tutajenga, uanga very bad.